Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena, hii ni Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakusihi usisahau kusubscribe, usisite kushare video hizi sehemu mbalimbali kwenye magrupu ya WhatsApp, huko Instagram, Facebook, Twitter, popote pale kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza utasaidia kueneza Injili. Yes, hasa masomo haya na mchambuo wa Biblia. Tumeanza kitabu cha Mwanzo, tulianza na utangulizi, part 1 to part 3, ya tukaanza na kitabu cha Mwanzo full chapter. Yes. Kama hujapata neema ya kuangalia, ninakusihi uende kuangalia. Kitu ambacho naweza nikaongelea hapa ni kwamba katika Biblia, yani maarifa ya Biblia, mtumishi fulani anapozungumzia, anapoelezea, tutambue kuwa Roho wa Bwana, Roho wa Mungu anatufunulia sehemu kwa sehemu. Yes. Kwa hiyo utakaposikiliza ufafanuzi au mafundisho ya chapter hii, yani Biblia ya kupitia hapa, ukienda kwa mtumishi mwingine wa kweli wa Mungu utapata kitu kingine, kwa sababu sisi ni viungo. Yes. Ukishaijua hiyo siri hutakaa kwa sehemu moja. Utaomba Mungu akupeleke, atakutanisha na watumishi wa kweli mbalimbali ambapo utaokota, yani huku utakuta anafundisha, yani ni mule mule, lakini kuna ufunuo zaidi. Na ndio maana kila unaposoma Biblia unaporudia kuna mafunuo zaidi. Yes, mafunuo zaidi. Sio kwamba kila siku utajifunza kile kile, hapana. Every day, every time when you read that chapter utapata mafunuo mapya. Na ndivyo hivyo sasa unapomsikiliza mtumishi huyu ambaye ana roho wa Mungu, anasoma neno lile, analitafakari, anawafundisha, kuna kitu unaongeza. Ukienda tena siku nyingine kwa yule yule akielezea ile chapter, kuna kitu unaongeza. Au ukienda kwa mtumishi mwingine the same chapter, kama ni Mwanzo utapata kitu kingine. Na ndivyo hivyo mtu ambaye anataka kufanikiwa, anatakiwa awe na maarifa sehemu mbalimbali. Yes. Wewe Roho wa Mungu as you, kama wewe ukisoma, ukimwomba Roho wa Mungu akufundishe, atakufundisha na utaona unapata mafunuo tofauti. Kwa hiyo wewe upate kwako tofauti, utapata tofauti kwa sehemu kadri Mungu atakavyokufundisha, atakavyokufunulia. Kwa mwingine tena utapata sehemu, kwa mtumishi mwingine utapata sehemu. Kwa hiyo mwisho wa siku ukifuatilia ile kanuni ya Mungu, Mungu anapenda tushirikiane na ndio maana anatufunulia kwa sehemu sehemu. Sasa ukiwa mtu wa kusema kwamba nimeridhika, mimi Mungu alivyonifundisha inatosha, hutaki kusoma kwa wengine, hapo utakuwa umekosea. Utakuwa una sehemu tu ya mwili wa Kristo, lakini ukitaka kukamilisha lazima uende kwa wengine ambao Mungu napo amewafundisha. Hapo ndipo utakapopata maarifa mengi na utakapokuwa haraka sana kiroho. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ninaongea hivi ili ukikutana na mafunzo hapo usikae tu hapo kusema kwamba nimeridhika na hapana. Omba Mungu kabla ya kwenda kutumia akili zako, omba Mungu akupeleke katika channel zingine ambazo utakutana na watumishi wa Mungu wanaelezea, wanachambua Biblia. Utapata kitu, utaongeza maarifa. Wewe binafsi utakuwa umefunuliwa baadhi, ukienda tena kwa huyo mtumishi utasoma hapa napo utafunuliwa. Mwisho wa siku ukija kuunganisha, yani hautakuwa pale pale, kuna knowledge, a wide knowledge utakuwa nayo. Lakini ukisema umelizika, ukisema kwamba mimi viwango vyangu nilivyokuwa navyo vinanitosha, sitaki wengine, hapana, hapo unakosea. Mungu ni yule yule jana, leo na kesho, hajawahi kwenda kinyume na neno lake. Akisema kwamba anafichua watu sehemu kwa sehemu, inamaanisha ni hivyo, anafundisha kila mtu sehemu kwa sehemu ili tudumishe ule ushirikiano, kwamba tuende kwa wengine, tujinyenyekeze, tuangalie wengine wamefunuliwa. Ni kwa sababu kama hutaki kwenda kuangalia wengine, huo hapo ni kiburi, kwamba unajihisi kwamba wewe ndio imetosha, yani wewe ndio hapo kila kitu, yani ndio kiko juu above, kwamba hapana, hamna kitu kama hicho. Yani hata kama uko viwango vya namna gani, Mungu atakufichulia kwa sehemu kutokana na viwango vyako, lakini hata kufichulia yote. Na ndio maana wewe utafundisha, kama ndio msomaji muumini utasikiliza, ukienda kwa mwingine utasikiliza, utaona kuna tofauti, kuna vitu vipya vipya unapata hivyo. Na tunatakiwa hivyo ili uweze kufanikiwa kuongoza nchi nzima katika masomo yako. Lazima kuna sehemu main, kuna shule utakuwa unasoma ambao hapo sasa umejiandikisha jina lako, kuna record zako, kila kitu chako, na hata mtihani utafanyia hapo, lakini unatakiwa uende ukasome tuition, uende kwa walimu wengine, usome huku na huku. Mwisho wa siku utacombine yale material, ndio unakuja unaibuka. Hata mtihani uje vipi, huwezi ukafeli. Hata jaribu lije vipi, huwezi, utakuwa na maarifa ya kutosha kwamba kule nilisoma hiki, hapo ndio wakati wake. Kwa wakati wake jaribu linakuja. Kuna mtu ambapo ulimsikiliza vile Mungu alivyomfundisha, inakuja ina play part sasa inakukomboa katika yale majaribu. Kwa hiyo kwa yule ambaye anataka kufika viwango vya juu, kuwa na maarifa mengi ya neno la Mungu, kumjua Yesu Kristo kwa viwango vya juu, usistaki hapo tu. Yaani usiishie kusema tu nimeangalia online church kupitia ile vile vipindi vya Mjue Yesu inatosha. Hapana.
Kuna watumishi wengi huko. Kwa hiyo hapa mimi ninaongea huu ujumbe kwa wale watu ambao wenye nguvu wanataka kuuteka ufalme wa mbinguni. Lazima uwe unataka kwenda kila sehemu, unachukua chukua huku kule kafichuliwa nini, unajishusha. Yaani unajiona kwamba wewe bado maarifa bado unahitaji kufundishika. Kwa hiyo unajishusha, unaenda kwa wengine, unaangalia wamefichuliwa nini. Hapo ndipo kwenye kufanikiwa. Hapo ndipo kwenye kufanikiwa. Ili mradi tu Mungu akuongoze na huyu anayefundisha awe anafundisha kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, asiwe anatumia akili zake. Hapo ndugu yangu utafanikiwa. Hautakuwa vile vile. Kuna maarifa utaongeza. Kuna maarifa utaongeza. Na kila unapojifunza kitu mwambie Mungu asante. Mungu utaona. Yaani tuwe watu wa kushukuru. Mwambie Mungu asante kwa kuniongezea maarifa. Unapofichuliwa kitu, umesikiliza mahubiri yamekubariki, mwambie Mungu asante. Aidha kwa kusema sijui vyovyote vile, kwa kucomment, mwambie Mungu asante. Kwa sababu sio wote, kuna wengine bado ni mafumbo yamefichuliwa, mtu anaelezea wazi lakini haelewi, kafungwa akili. Lakini kama wewe unapata neema ya kusikiliza na kuelewa, na katika kuelewa kwako kuna kitu tena Roho Mtakatifu anakufundisha na yaani unajua kuna ile knowledge by knowledge, yani knowledge zinaongezeka. Unamsikiliza mtu anahubiri, unamsikiliza Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani kwako, anakufichulia kitu kingine, yani kitu kingine unajifunza zaidi na zaidi hivyo. Yaani haubaki pale pale kwa yule aliyofundisha tu, hapana. Unasikiliza lakini kuna kitu napo unajengeka zaidi. Hivyo ndio inavyotakiwa kwa mtu yote aliyeokoka. Mtoto anatakiwa akue. Sio kwamba eti wewe umezaliwa sijui una miaka miwili kwenye wokovu, hujakuwa huko pale pale. Tambua iko chakula unachokula hakikukuzi. Unalishwa mlenda kila siku, mlenda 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 ukukuzi. Ugali mkavu ukukuzi. Unatakiwa umefika stage ya kula chakula kizuri ambacho kitakufanya usimame, utembee, ukimbie, lakini wewe bado upo kwenye kutambaa. Wengi tumeokoka zamani lakini bado viwango vyetu vya kiroho viko hapa chini. Kwa sababu gani? Vyakula tunavyokula. Mtoto anatakiwa akue, aongezeke nguvu. Kwa sababu hivyo unavyozidi kwenda, yaani mtoto wa mwilini alivyo, unavyomnyosha maziwa, kuna kipindi maziwa ataacha, atakula chakula sasa vigumu. Huko kadri mwili unavyoenda anaongezeka. Mtoto asipoongezeka, unaona mtoto ana shida, na ndivyo hivyo. Kama unajiona uongezeki, una miaka mingi kwenye wokovu, uongezeki huko pale pale. Alafu unakutana na mtu anakuambia nimeokoka mwaka mmoja tu, unaona huyo mwaka mmoja kweli, unajishtukia. Hapo tambua chakula ulichokuwa unakula ni chakula ambacho hakiko vizuri, hakikujengi. Unatakiwa uanze kubadilisha diet. Ninaongelea diet, sio chakula cha mwilini, chakula cha kiroho. Mafunzo unayopokea hayakukomazi. Umebaki tu pokea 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 pokea. Mafunzo ya kupokea, hakuna mafunzo ya kukuimarisha kwamba ya kukufundisha vita. Jamani, tupo kipindi ambacho tunaelekea kipindi cha unyakuo all the time. Tambua hiki kipindi ndio kipindi vita itakuwa ni kali zaidi. Kipindi cha mwisho mwisho vita inakuwa ni kali zaidi. Kwa hiyo kama hujui mbinu za vita, humjui adui, hujui, hapo kuna kudondoshwa. Yaani hiki kipindi unatakiwa ule vyakula ambavyo vitakusaidia kupigana katika vita. Ufundishwe mafundisho ambayo yatakuimarisha mifupa yako, yatakuimarisha akili yako, yatakufanya upate kumjua shetani, kumjua adui yako, kujua ni wapi mashambulizi yanatoka ili uweze kusimama vizuri. Otherwise kuna kuachwa, kuna kushindwa. Vita ni vikali sana hizi nyakati. Vita ni vikali kwa sababu muda hamna. Muda wowote lango la neema linaenda kufungwa muda wowote. Kwa hiyo unahitajika kupata mafunzo ya vita kwamba napambanaje. Ndugu yangu umeokoka, umeingia vitani. Sasa wewe tangu umeokoka, uko tu kwenye stage ya kunaniliu, ya kubaki nyumbani. Yaani watu wanaenda kupigana vita, wewe umekaa nyumbani, umekaa. Watakufuata huko kwa kutungue. Kila siku umekaa. Kuna wakati wa kutoka na wewe, sio kwamba utabaki kusema mimi umri wangu wa kupigana bado, hapana. Kuna wakati wewe mwenyewe unatakiwa utoke. Sasa miaka na miaka wanakuja watu wengine wanakukuta wanakuacha hapo hapo, wanaenda. Ndugu yangu shtuka, toka katika huo usingizi. Muda wa kulala umekwisha. Toka, toka, toka. Toka katika huo usingizi. Muda wa kulala umekwisha. Tafuta kula vyakula ambavyo vitakuimarisha msuli, vitakufanya uweze kubeba silaha, vitakufanya uweze kutumia silaha. Otherwise utaachwa. Tuombe, tumkaribishe Roho Mtakatifu akatufundishe somo la leo katika jina na damu ya Yesu. Bwana wetu Yesu Kristo, tunapenda kusema asante kwa muda na wakati kama huu. Hii ni neema kubwa Bwana kupata kujifunza masomo haya, kupata kufundishwa na kujua maarifa haya ambayo yatatusaidia katika nyakati hizi za mwisho ambapo kanisa linaenda kunyakuliwa. Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu. Asante kwa maarifa haya, asante kwa kutufundisha mbinu hizi za kupigana vitani. Tunajua wewe ndio Bwana majeshi unaopigana vita hivi, lakini Bwana Mungu mkuu umesema Bwana watu wako wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo sisi nafsi tunayataka haya maarifa, na umeona Mungu kiu yetu umetuletea haya maarifa. Tunakushukuru Mungu. Asante Yesu Kristo, asante Bwana mabwana, asante Mungu mkuu.
Tazama, tunatubu makosa yetu yote ya kimawazo, kimaneno, kimatendo, katika jina na damu ya Yesu. Bwana, tuoshe akili zetu, tuoshe mioyo yetu, osha Mungu fahamu zetu, osha miili, roho na nafsi zetu Bwana, tupate kuwa safi. Tufutie hatia zetu Bwana, tuoshe kwa hisopo nasi tutakuwa safi katika jina na damu ya Yesu. Mungu mkuu, asante kwa msamaha wa dhambi, maana wewe Mungu ni mwaminifu. Baba, tunakuomba tena muda na wakati kama huu, Roho wako Mtakatifu akashuke mahali hapa, akamshike kila mmoja akili zake, fahamu zake, fikra zake, hata tunapoenda Bwana kujifunza somo hili Bwana, tukapate kujua, kuelewa na zaidi na zaidi hata vile ambavyo umeweza kuongea hapa, kila mtu akapate kuongeza maarifa na akamsaidia katika safari yake hii ya vita, safari yake hii ya wokovu. Baba, kila mipango ya ibilisi tunaivunja katika jina na damu ya Yesu. Tunaiseta kuzimu kazi zote za ibilisi, tunasambaratisha mipango yote ya ibilisi kwa jina la damu ya Yesu. Kila maajenti ambao wanaharibu vipindi hivi, wanaleta ugumu wa moyo, wanaleta fikra chafu, tunazikusanya, tunawakusanya, tunawafunga, tunawapiga giza kwa damu ya Yesu. Utelezi tunawateketeza kwa moto wa Yesu. Tunavunja vunja skrini zao, rada zao, antena zao Bwana, vioo vyao tunavipasua kwa radi ya Yesu katika jina na damu ya Yesu. Bwana, tunazungusha ukuta wa moto wa Yesu na damu ya Yesu mahali hapa Bwana, ikawe Bwana ni ulinzi wetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Yesu Kristu, usituache, anza nasi umalize nasi katika jina na damu ya Yesu tunaomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Okay. Kichwa cha somo ni vipengele vya upelelezi. Kumpeleleza, kumjua adui yako. Haleluya, mtu wa Mungu. Yes. Somo letu la leo litabase katika chapter 13 ya Hesabu, Numbers chapter 13. Hesabu sura ya 13. Haleluya. Tunaona, tutaanza kusoma. Inasema, neno la Mungu linasema, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao mtatuma mtu mmoja mmoja, kila mtu awe mkuu kati yao. Tuishie hapo. Haleluya, mtu wa Mungu. Hapa Mungu anamwagiza Musa, anampa maagizo. Anawaambia wafanyaje? Awatume watu waende katika nchi ya Kanaani awapayo wa Israeli. Kumbe tunaona kwamba Mungu atakupa kitu. Atakupa kitu. Inaweza ikawa ni huduma, amekuahidi. Yaani ni ahadi, ni nchi ya ahadi ambao wana wa Israeli waliahidiwa kwamba wataingia. Ni ahadi. Ahadi ni deni. Kwamba lazima itimie. Sasa Mungu aliwaahidi, na wewe huenda Mungu amekuahidi kitu kwamba ameshakuonyesha huko kwa namna yote ambayo Mungu anaongea na wewe kwamba maybe utakuja kuwa nabii mkuu, utakuja kuwa na huduma kubwa, utakuja kuwa mchungaji hivyo, ni ahadi, lakini anakuambia kwamba uipeleleze. Lengo la kupeleleza ili ni ili ufanyeje? Kuna sababu za kupeleleza ili ukijua iko kitu kwa undani. Hawa wanatumwa wakaipeleleze hii nchi ya ahadi ambayo Mungu anataka kuwapa ili waijue, waweze kukaa na kuitumia vizuri. Na wewe Mungu anakuambia kwamba umeahidiwa, amekuahidi kwamba unaweza ukawa na nabii, lazima upeleleze nabii ni nani, kutoa unabii ni kukoje, Nabii ni mtu gani? Lazima ujue mchungaji ni mtu gani, Yani kuchunga kitu ni kufanyeje? Lazima ukijue iko kitu. Kama huduma uijue hii huduma inafanyaje fanyaje kazi, Lazima uipeleleze uijue, ndipo Mungu ataweza kukupa kile kitu. Hakiji hivi hivi, amekuahidi lakini hakiji hivi hivi kwamba ukae tu alafu uje ulete. Hapana, lazima uchunguze. Anaambia kaipeleleze, lazima ukipeleleze iko kitu ili ukijue kwa undani, ili utakapoachiwa usije ukapotea au usije ukakiharibu. Usije ukapotea, usije ukakiharibu. Yaani ni kama unavununua kitu, Umekinunua kitu lakini kuna kuwaga na ile manual guidance kwamba jinsi ya kukitumia kile kitu. Kinatumikaje? Ukitaka kufanya hivi unafanyaje? Unapewa mwongozo. Lazima ujue kwamba hiki kitu kinakaa hivi, kinatumika hivi, hiki hakitakiwi kufanywa hivi. Lazima hiko kitu ujue kwamba usipojua hivyo hiko kitu utakiharibu. Sasa ni mapenzi ya Mungu tudumu na vitu anavyotupa, tukae navyo muda mrefu. Na ndio maana anasemaje? Anamwambia Musa, tuma watu waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani. Watu waende wakaipeleleze kwa lengo la kufanya kuijua ile nchi ya Kanaani ni nchi ya aina gani? Ni nchi ambao wameahidiwa, lakini lazima waipeleleze kwanza. Kwa hiyo nahisi hapo mtu wa Mungu kuna kitu umeokota. Mungu amekuahidi huduma gani sijui, amekuahidi naniliu atakupa karama fulani, lazima uipeleleze hiyo karama kupitia mahubiri, mafundisho, kupitia kusoma neno la Mungu utapata maarifa. Yaani uwe na maarifa na iko kitu, hiyo karama inafanyaje kazi?
Sio tu unatokea mimi ni nabii, hujui hata unabii ni vipi, hujui kutofautisha kati huduma ya unabii na karama ya unabii, hujui. Wewe unasema tu mimi ndio, yani hivyo hujui. Lazima uwe na maarifa na hivyo vitu. Mungu anatufundisha hapa, neno la Mungu linatuambia. Tuendelee. Akasemaje? Kitu kingine akasema kwamba katika kabila ya baba zao mtatuma mtu mmoja, kila mtu awe na mkuu kati yao. Yaani hawa tunajua kwamba hawa wana wa Israeli mara ya kwanza wote walitolewa kule kwa Farao, walikuwa wanaongozwa na Musa na Haruni. Wote, hakuna mtu aliyekuwa mkuu. Inamaanisha walikuwa wamekombolewa, wametoka katika utumwa. Yaani kama sisi tunavyotolewa katika utumwa, tunaokolewa, tunakuwa tumeokoka, tunakuwa watoto wachanga. Mtoto anakuwa kuna mtu anamwangalia kwamba fanya hivi, fanya hivi, kunywa, anapewa maziwa kunywa, hii usifanye hivi, anaelekezwa, hajui chochote. Lakini kadri siku zinavyozidi kukua, anakuwa yule mtoto. Sasa na watoto wanatofautiana kukua. Kuna watu wengine wanawahi kukua, wengine wanabaki. Na ndivyo kwenye safari ya wokovu. Tumeokolewa, lakini kuna mwingine unakuta hadi leo bado ni mtoto mchanga bado, lakini ana miaka mingi katika wokovu. Lakini kuna mwingine ameokoka juzi kati tu, lakini tayari unamuona kidogo amekomaa. Haleluya, mtu wa Mungu. Na ndio hapo sasa ni wana wa Israeli wale wale, lakini waliongezeka, walizidi kuzana, lakini humo humo ndani kuna watu walikuwa wameongezeka viwango. Na ndio watu wanaenda kuchaguliwa kuwa wakuu. Kila mtu achaguliwe kuwa mkuu. Inamaanisha mtu anayechaguliwa kuwa mkuu huyo ni kiongozi. Anabidi aongoze wenzake. Sasa kiongozi anatakiwa awe na maarifa, awe na viwango vijuu kidogo. Na ndio hapo kila mmoja anachagua kutoka katika kila kabila. Mungu anatoa maelekezo, anamwambia Musa, katika kila kabila chagua mtu mmoja na awe mkuu katikati yao. Haleluya. Ni viongozi hapo wanachaguliwa. Kwa hiyo tunaona kwamba walianza wote watoto wachanga, lakini as time goes wakaongezeka huko kuzaana, lakini mwisho wa siku kuna watu walikuwa viwango vya juu ndio wakachaguliwa hao viongozi. Yaani kwa sababu Musa alivyokuwa anaenda kuchagua ni Mungu yule. Tuna Biblia inatushuhudia kwamba Mungu alimfanya Musa kuwa kama Mungu wao. Kwa hiyo anachokifanya Musa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ni Mungu mwenyewe anachagua. Akigusa Musa amegusa Mungu. Akichagua mtu ni Mungu mwenyewe kamchagua, kwamba anamuona huyu amekomaa anafaa kuongoza wengine. Kiongozi anatakiwa awe na ufahamu pewa juu kidogo, kwamba hata maarifa yake yawe juu. Sio kwamba kiongozi hajui kitu, yani hana maarifa, alafu kuna watu ambao wenye maarifa wako huko chini, eti anachagua mtu ambaye hana maarifa. Hapana, huo utakuwa sio uongozi. Yani kuna tofauti, lakini anabidi achague yule mtu ambaye ana hekima, ana heshima, ana upendo, anachagua yuko juu hivyo. Kuna kitu ambacho kawazidi wale wenzake wengine. Haleluya, kuna utofauti. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa tunakuja tunaenda. Akasemaje? Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Vichwa, ndugu yangu, sio mkia. Ukiwa vichwa ni kiongozi, unaongoza. Kichwa unaongoza. Kama mwanaume alivyokuwa kichwa kwa mwanamke, anakuwa ni kiongozi, anakuwa ni kielelezo. Tuendelee. Akasemaje? Na maji, tunajua wana Israeli walikuwa na kabila 12. Kwa hiyo katika ile kabila 12 wakachaguliwa mtu mmoja mmoja ambao alikuwa anaongoza katika kila kabila. Haleluya. Tunaenda. Akasema kwamba na majina yao ni haya, kwamba anataja sasa katika kabila la Ruben. Tunajua historia ya huyu Ruben alikuwa ni mtu gani. Kwanza huyu alipokea laana. Tunaona kulikuwa kuna Shamua. Katika kabila la Simeon, Simeon na mwenzake yule Lawi, tunajua hawa ndio walikuwa wauaji nao wakapokea laana. Kwa watu waliopokea laana siku zote mambo yao hayatakuwa mazuri. Kwa kuna viongozi walitolewa hapa. Kwamba ndio katika hilo kabila kuna, yani ni tabia chafu chafu zinafuatana, lakini kuna watu ambao wamezidiana kidogo kidogo. Huyu tabia yake sio chafu sana, ila kuna watukutu zaidi, kwamba atanyanyuliwa mtu ambaye kidogo anaona anaelekeo ili kuazimisha wale wengine, kuwatuliza. Ndio tunaona sasa tunaona katika makabila yote akachaguliwa hapa katika kabila la Yuda. Tunajua Yuda ndio the best, the best best katika makabila yote, kwamba lilifanya vizuri, walitoka viongozi, watu hodari, watu wenye uthubutu, watu wenye imani kali, walitoka katika kabila la Yuda. Tunaona hapa kuna Kalebu akachaguliwa. Tunaona makabila mengine kadha wa kadha huko. 16 inasema hayo ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamuita jina lake Yoshua. Tunaona hapa kuna mtu alibadilishwa jina, mtu wa Mungu. Kuna maana kubwa hapa kwamba kwa ajili gani Mungu anakubadilishia jina. Kuna maana kubwa. Tunajua huyu Musa alifanywa kuwa kama Mungu kati yao. Inamaanisha alivyobadilishwa jina ni Mungu mwenyewe ndo alimbadilisha kupitia Musa, akabadilisha jina. Mwanadamu hawezi akambadilisha mwanadamu zake jina kwa sababu hamjui. Mungu anajua kwamba huyu ili jina lake, kwa sababu jina lina maana.
Jina linaamua hatima yako. Kama tulivyoona, kama ukimuita mtoto wako sijui cha usiku atakuwa na mambo meusi meusi. Sasa huyu akabadilishwa jina, ilikuwa inaitwa Hoshea, akapewa Yoshua. Na tunaona hivyo katika watu tuliokoka, kuna baadhi ya watu wanabadilishwa majina. Kuna maana kubwa. Mwingine baada ya ubatizo tu anapewa, anaambiwa jina lako litakuwa hili, anakanseliwa ile jina. Kuna nini? Kunakuwa kuna sababu moja mbili tatu ambazo hilo jina haliwezi likamfikisha kwenye yale majukumu ambayo Mungu atampa huko mbele. Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna kitu ambacho Mungu atakupa. Sasa lile jina lako haliendani na hayo majukumu ambayo Mungu atakupa huko mbele. Kwa hiyo Mungu atakubadilishia jina kulingana na kile kitu ambacho utafanya huko mbele. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande mlimani, mkaitizame nchi ni ya namna gani. Ndugu yangu, tuishie hapa. Ili uweze kuipeleleza nchi, ili uweze kumpeleleza adui yako, ili uweze kujua kitu chochote kukichunguza, lazima upande kilimani, at the peak of the mountain. Upande kule ujue. Mtu yoyote unaosema umeokoka lazima uwe kama tai. Tai ni ndege anaruka, yuko angani, anapaa angani. Akiwa kule juu, jicho lake linaona mbali, linaona mbali, Linaangalia mbali kwamba kule kuna nani amekaa, kule kuna nani amekaa. Linakuwa linaangalia, haliangalia hapa karibu karibu, linaangalia mbali, yupo juu. Unaweza ukaona maadui zako ni watu wa namna gani. Unaweza ukaona ni nani ameshikilia hiyo baraka yako, ni nani ameshikilia hiyo karama yako kwamba wewe usivuke, usiende katika nchi ya ahadi. Ni nani amekaa pale, ni adui gani, ni mchawi gani? Utajua hivi kama ukiwa juu ya mlima. Kwenye mlima utaweza kuona vyote vilivyokuwa chini, lakini huwezi ukapeleleza kitu, huwezi ukamjua adui yako ukampeleleza adui yako ukiwa chini ya kilima, huwezi. Ukitaka kumjua shetani lazima maarifa yako ya neno la Mungu, ili hii Biblia, hii neno la Mungu liwe juu, liwe kule juu katika kilima, uwe na maarifa ya viwango vya juu. Umeimaliza Biblia au una shauku ya kumaliza, ambao huko ndipo unapoelekea, lazima ufike kule. Uko chini ya kilima, lakini unatazama kule juu ya kilima, unasema kule nimeshafika kwa imani. Hapo ndipo utakapomjua shetani. Shetani anaijua Biblia vizuri. Sasa ni hatari sana unataka kupambana na mtu ambaye anaijua Biblia, wewe mwenyewe huijui. Kwa sababu shetani anapokuja anageuza neno. Neno la Mungu ndiye anaichukua analigeuza. Sasa wewe kama hujui neno utatumbukia, utapotea. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza hapa ili uweze kumjua adui yako, kumsoma. Ni mchawi gani ambaye ananisumbua mimi, ananifanya nisifikie katika hatima yangu, nisitimize kusudi la Mungu. Lazima upande juu ya mlima. Haleluya. Lazima uende kilimani. Lazima ukae at the peak of the mountain ili uweze kuangalia kule chini ni nini. Ukikaa juu ya kilima ndio utajua vya chini vinaendelea nini, kitu gani kinaendelea. Utaweza kuona huku chini vitu gani vinaendelea. Utaweza kumuona mchawi wako amekaa wapi, amejificha kwenye eneo gani, ni wa aina gani, ni wa staili gani. Lazima uende juu ya kilima, lazima uwe na maarifa ya viwango vya juu. Lazima uwe umekomaa huko juu, sio katika uchanga wako ndio unataka uanze kupigana na mchawi. Yaani ndio wengi, kundi kubwa la watu waliokoka wastaili wameokoka tu juzi kati, hawana maarifa neno la Mungu, neno la Kristo haijakaa kwa wingi ndani mwao, hawajui mbinu, hawajui kubeba silaha, wanaingia wanaanza kupambana na wachawi. Mungu ameonyesha tu kidogo mchawi ni huyu, wanaanza wanapambana naye. Mwisho wa siku unakuta mtu anarudishwa nyuma, amerudi nyuma. Kwa sababu gani? Hakuwa juu ya kilima, Alimtafuta, alimpeleleza mchawi, alimpeleleza adui yake akiwa huku chini, wakati mwenzake yuko kule juu. Anajua, anaijua Biblia, anamjua fika, kwa sababu wana rada, wana antena, wana sijui darubini, wanakupima, wanakujua fika. Sasa naona unatakiwa umjue, Huna Roho Mtakatifu, yani unaenda kwa akili, unapigwa, unarudi nyuma. Wengi wamerudishwa nyuma kwa staili, kwa sababu walikuwa hawajaenda kilimani kuangalia, hawajapanda mlima. Tamani sana kupanda mlima, mtu wa Mungu. Huko ndipo utakapomjua adui yako, utakapomjua yule mchawi. Utamjua ninapambana na adui na gani, mashambulizi yanatokea wapi. Panda kilimani ujue. Haleluya. Haleluya. Utajua nani ameshikilia, nani amekaa pale ameshikilia karama zangu, ameshikilia huduma yangu haisongi mbele. Panda juu ya kilima ujue. Soma neno la Mungu, ufikie viwango vya juu, ulijue. Roho Mtakatifu akufundishe mwenyewe, ndipo utakapoweza kumshinda adui yako. Neno la Kristo sio liwe hapa, sio liwe hapa, liwe at the peak of mountain. At the peak of mountain, Neno la Kristo lijae, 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 likae. Haleluya, mtu wa Mungu. Hapo ndipo utakuwa hatari, hata wenyewe watakuogopa. Kwa sababu hata wakileta neno hili wewe unalijua. Wakipindisha hivyo, Roho Mtakatifu ameshakufundisha, watakuwezea wapi? Kiwango chako cha imani kiwe at the peak of mountain, sio kiwe chini. Hapana, hivi vitu vinaenda sambamba. Ulijue neno lakini na kiwango cha imani kiwe juu, vinaenda hivi. Yaani ujue neno bila imani, hapo unakuwa bado watakupiga chini tu. Lazima imani yako inavyokuwa na neno lako unavyozidi kusoma neno la Mungu, imani yako iwe juu, neno la Mungu liwe juu. Hapo ndipo utakapofanikiwa. Maombi yawe juu.
Sasa hata kuomba ujuu, unaomba dakika 5 ndugu yangu. Hawa watu wanaloga masaa 3. Wewe unaomba dakika 5 unaenda kulala. Hayo masaa yote hizo nani masaa 2 na nusu saa, ha? Au na dakika 30 na ngapi huko, Watakushinda tu, umewapiga lakini wanakuja sasa na nguvu zaidi. Sasa unabidi ufike viwango hadi vya kuomba masaa 3 at the peak of mountain huko. Na hivi viwango ufanyifanyi vivi ni Roho Mtakatifu. Ukiona Roho Mtakatifu unashangaa. Wengi wanaofikia hivyo unakuta ni wale unakuta wananena kwa lugha, yani wako rohoni. Lakini ukiwa unaomba maombi tu bila kunena kwa lugha, lazima kuna kuchoka, kuna viwango. Mimi naongea mwenyewe nime experience. Nime experience. Lisali moja, moja na nusu hapo. Lakini masaa 3 lazima ndugu yangu, labda kama mko wengi kanisa, lakini as you, yani mwenyewe unaomba tu huko huko ndani masaa 3 umekaa umesimama unaomba. Ya, hiyo ni ngumu sana. Labda wewe umpata neema. Yani hauneni kwa lugha, unaomba maombi yani ile ya kawaida tu. Ndugu yangu una neema kubwa. Mshukuru Mungu. Lakini wengi wao wanaofika hayo masaa 3 4 wako wenyewe ni unakuta hapo wako rohoni, wanashandalize tu hivyo. Sasa tutake hivi viwango vya juu, juu ya kilima, hapo ndipo tutakapoweza. Lakini dakika 5, nusu saa unaenda kulala. Ndugu yangu hapo kuna shida. Labda kama unaomba nusu saa unaenda kusoma neno la Mungu, kwa sababu ile nayo ni upanga, unaendelea kuunoa upanga wako. Lakini unaomba nusu saa unaenda kulala, huko mashambulizi kwenye ndoto utayaona tu. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Hapa neno la Mungu linatuambia kwamba walipewa vielelezo, yani vipengele vya kuchunguza, vya kupeleleza, wanafanyaje upelelezi kwenye hiyo nchi. Haleluya. Tunaona hapa kwamba waliambiwa wakaipeleleze nchi ni aina gani, kwamba hilo eneo ambalo vita inaenda kutokea ni eneo ni la aina gani, ipoje, watu wanaokaa mle, adui zako ni wakoje, kwamba ni wachawi, ni mapepo, ni maagenti, ni watu wa namna gani, kwamba ni wametokea nyumbani kwenu, kwa sababu unajua lazima ujue hivi vitu. Unaweza ukawa adui yako ni kutoka katika familia yako, umetoka katika familia ya kichawi. Lazima ujue kwamba aha, mimi vita vyangu vingi vinavyokuja ni hao wanaozuia hii hatima yangu, wanaozuia mimi nisiweze kufanikisha huduma yangu, ni hawa wachawi katika familia. Inaweza ikawa ni baba yako ndugu yangu, inaweza ikawa ni mama yako, dada yako. Mungu atakufunulia kwenye kupeleleza kwa anayefichua ya mambo ni Roho Mtakatifu. Kama una Roho Mtakatifu atakufichulia kwamba Bwana siku zote aliokuwa anakufanya usisonge mbele, usipate baraka zako ni baba yako. Sasa hapo ndipo kwenye shughuli wengi wanakoma. Mtu akishagundua kwamba ni babake, yani unajua, ngoja nikwambie kitu fulani. Katika vita vya rohoni hakuna mchezo. Ndio ni baba, ndio ni mama. Utakuwa surprise, utabidi discourage kwamba huyu ndio amenisomesha lakini mbona sasa anakuja, yani utakuwa confused. Kuna some moment utakaa utajiuliza maswali mengi kwamba huyu ndio amenisomesha, huyu ndio amenizaa. Sasa leo hii inakuwaje yeye ndio anakuja ananikwamisha mimi, ananiroga, anataka kunitoa kafara. Inakuwaje? Ndugu yangu usipate shida, kwa sababu hawa watu ndio yanaweza akawa ni baba yako, lakini ametolewa moyo, amebadilishwa ule moyo. Wanapoenda kuwa wachawi, wanawekewa mioyo mingine, mioyo ya ukatili, sio ile mioyo ambayo tuliokuwa nayo sisi, hapana. Mioyo ya kibinadamu wanatoa na ikiwa mioyo migumu, kwamba yani ukikuona wewe, yani kuua kwao ni kitu kirahisi tu, kutoa kafara ni kitu kirahisi tu. Kwa hiyo unakuta ni mzazi wako lakini ameshabadilishwa moyo. Kwa hiyo kwenye vita huko unapokutana naye rohoni, usianze kulembalemba mtu wa Mungu, usianze Eti kwenye kuchapa unakuja unamuona kabisa ametokea, unaanza kusema kwa kuwa baba yangu, ngoja nikupige fimbo ya Yesu na kuchapa mvua ya mawe kurushia, unampapasa. Ndugu yangu, kama hujawahi kutolewa kafara jiandae. Kama hujawahi kutolewa kafara jiandae. Yaani unampapasa papasa hivi, tambua unampapasa sio yeye. Haleluya. Ameshabadilishwa moyo. Utatolewa kafara, utauliwa. Yeye akija zamu yake, akikukamata, akipata chance ya kukamata, anakukamata, anakumaliza. Hii vita si yetu. Anayepambana ni Bwana wa majeshi mwenyewe. Kwa hiyo yeye ndio anayeamua kwenye kupiga utarusha risasi, lakini yeye ndio atacontrol sasa kwamba hizi risasi zimpate hivi ili atambue kwamba Bwana wa majeshi yupo katikati yako, yupo miongoni mwako, yupo amekusimamia. Lakini hata kufa, hata muua, atampiga, atamsubu, yani atapata vipigo vya vikali, ataumia, lakini hata kufa. Na kama kuokoka wewe utabidi utabaki tu kumwombea anaokoka. Yaani wewe mwambie Mungu muokoe, muokoe kaka yangu, dada yangu, mama yangu, aidha ni shangazi ni bibi, waokoe. Kwenye maombi yako utaomba kwa, lakini kwenye kuchapa piga, kwa sababu pale mwisho wa siku kuna roho inayomuongoza. Kuna roho ameshabadilishwa, sio roho ile ambayo tunaijua sisi, kaikiwa roho ya ukatili. Kwa hiyo ukicheka naye huyo anayefanya hayo maangamizi, anayekutoa kafara, sio yule babako, ni ile roho aliyowekewa mule ndani na ule moyo uliobadilishwa, ndio unaenda unatekeleza hiyo mission.
Kwa hiyo wewe unavyoenda kupambana, unapambana na ile roho chafu. Kwa hiyo wewe ukiangalia, usimwangalie kwamba huyu ni baba, huyu ni kaka. Wewe charanga, piga piga, chapa makofi, mateke, mabuti yote, utelezi, giza, weka. Usicheke. Ukicheka tu ndugu yangu utaenda kutolewa kafara, utafanywa msukule. Utachukuliwa msukule uone sasa, ningejua ningechapa kweli kweli. Sasa wengi ndio tunapo unakuja unafunuliwa kwamba yule naniliu mke wako ndio mchawi. Unaanza kusema mke wangu tena ni kwenye kuchapa. Sasa unaanza kwenye vita huko ulimwengu wa kiroho, unamshika shika, unampapasa papasa. Ndugu yangu utachukuliwa msukule wewe. Utachukuliwa msukule uwekwe ndani. Yeye biashara yake inakuwa imeisha, unaenda kulishwa unga, utalishwa mavi, kila aina ya uchafu. Lakini sasa wewe unatakiwa kwenye ulimwengu, kwenye vita hamna kusema sijui ni nani nani. Wewe chapa, piga, piga fimbo, bakola, chapa, shusha mvua ya mawe, shusha radi, piga, pasua vipande vipande. Lakini kwenye maombi yako mwambie Mungu akumbuke, neema yao iwashukie, waokoke. Hiko ndio wewe unaweza kufanya basi. Lakini ukisema unacheka cheka, sijui huyu ni dada yangu, sijui ni nani, ndugu yangu, hasara kwako. Na hisi hapo ujumbe umefika. Anaambiwa wachunguze, jamani, tupo tunabidi tuwatambue maadui zetu ni watu wanatokea sehemu gani? Tunaona hapa katika Biblia inashuhudia kwamba wapo mapepo wanaotokea angani, wakuu wa anga hili. Kuna mapepo wanakaa angani. Kuna mapepo ya chini bahari, marine spirit. Kuna watu hapa tunasumbuliwa na mapepo ya uzinzi, ndoto za uzinzi haziishi. Sasa ukikosa maarifa ndipo hapo sasa utashangaa unaomba kila siku, unaomba hata na masaa marefu. Yaani as long as huwagusi, mishale yako haiwapati, ndugu yangu hao watu hawataacha, hawatatoka. Lazima ujue kombora lako unaelekezea wapi. Haleluya. Lazima ujue kombora lako unapiga wapi. Ili unakapopiga ukijua adui yako amekaa pale, unalongesha pale pale linampata na unakuwa umeshinda kwa ushindi mkubwa. Lakini kama hujui, kama ni pepo au majini au mashetani, vita vyako vinatokea wapi, hapo ni rahisi sana kushindwa. Unapambana na marine spirit. Hizo ni sijui ndoto za uzinzi, ni marine spirit hizo. Incubus, succubus, wake na wame wa kiroho. Hao ndio unapambana, lakini wewe unaenda kurusha mishale yako angani. Na wateketeza wakuu wa anga hili, na wachoma sijui huko nchi kavu, kuzimu kuzimu. Lazima upige kombora lako huko kwenye marine spirit, marine kingdom. Upasue. Humo kuna masiren, kuna manguva, Kuna huko kuna nyoka watu, kuna samaki watu, lazima huo walipue. Kuna mangome wamejenga, kuna miungu imejazana huko chini ya bahari. Kuna falme huko chini, lazima uzibomoe, uzisambaratishe. Hizo ndo zinakufanya wewe hizo ndoto za uzinzi zisiache. Unajiuliza, nimefunga milango yote mbona bado? Ndugu yangu, ni kwa sababu hujajua, hujaelekeza adui yako, hujamlenga. Umefunga mlango lakini adui bado anazunguka anatafuta. Ukifungua tu mlango kidogo anapenya. Yuko pale mlangoni, anasubiri. Ukifungua tu mlango kidogo anapenya, anaingia. Inatakiwa hata mlango ukifunguliwa asiwe karibu ya mlango, huo umeshamteketeza. Mungu atakushtua kwamba mlango umefunguliwa, unaenda unaufunga. Lakini sio kwamba mlango ukifungua kidogo naye anapenya, hata kama kawazi tu anapenya. Ndugu yangu, huko kwenye hatari, lazima ujue vita vyako vinatokea kuzimu, vinatokea chini ya bahari au vinatokea angani. Lazima ujue kote huko. Sasa kama ujui, ndo hapa lengo la kupeleleza. Sasa lengo la kupeleleza ni kujua hivyo adui yangu anatokea sehemu gani? Ni kitu gani kina ndoto. Umeshaona kwamba hizi ndoto za uzinzi ndo, unajua unapoota hizi ndoto za uzinzi kuna vitu anaiba, kuna karama wanaiba, kuna baraka, kuna nguvu ya Mungu anaiba. Mwisho wa siku unakuja unabaki mkavu, unabaki tu mlokole jina. Maombi yamekwisha, nguvu ya kusoma neno imekwisha, hakuna kusema sijui kufunga, hakuna. Yaani kiu ile ya kumtafuta Mungu imekwisha. Wamekunyonya, wamekunyonya mpaka kwa sababu ulikuwa una maarifa, hujui. Na huko unapoabudia hawakupi chakula kile cha kushiba. Umekaa sehemu ambapo hawakupi chakula ambacho cha kukujenga, cha kukufundisha vita, cha kukufundisha haya maarifa. Na ndio maana ni muhimu sana kukaa sehemu ambayo utafundishwa maarifa, au ni muhimu sana kusearch sehemu ambazo kuna sehemu, hata kama una sehemu yako ambayo umejiandikisha jina shule, kuna sehemu ambayo ukienda pale utapata maarifa ya kusurvive katika vita. Kama huna hiyo sehemu, wewe ndugu yangu upo katika hatari sana. Unapewa tu chakula cha kushika tu, sijui kijiko unaingiza mdomoni nini. Kumbe kuna sehemu ambayo unatakiwa ushike leki, koleo, ufyeke fyeka. Sasa huna hiyo sehemu, natakiwa utafute sehemu ambayo atakwambia kwa hii vita unavyopigana adui yako amekaa hapa, ujue. Ili unapoelekeza makombora yako upige ulengeshe sawa sawa. Sasa hatujui wengi, hata kwenye kupeleleza hatuna hayo maarifa, tunapeleleza hatujui vipengele vya kupelelezea. Yaani kutaka kupeleleza ni kitu kingine na kujua vipengele vya kupelelezea ni kitu kingine. Hapa tunapewa vipengele, nchi ni ya namna gani, kwamba hilo eneo unaenda kupigana ni eneo la namna gani ambapo vita yako inatokea. Lazima ujue kwamba ni nyumbani kwenu, ni kanisani, ni mtaani kwenu, lazima ujue hilo eneo wanakaa watu aina gani.
Kwamba hawa watu ni mapepo, watu ni watu wa kawaida, kumbe ni wachawi au ni mashetani. Lazima ujue, ndio lengo la kupeleleza. Na tunapewa hapa the time frame ya upelelezi, ya kufanya research. Anasema siku 40. Ndugu yangu, mtu umeokoka leo, kesho nataka ukapambane na adui yako. Hapo lazima urudi nyuma, utacharango, utapigwa. Hao watu wana akili. Kila kilichoandikwa humu wanakifuata, wanajua kabisa. Hata wao wanavyotaka kupeleleza, hawakupelelezi kwa siku moja. Utakuja kanisani, humu ndani kuna maagent, watazidi kukuchunguza, watakuwa karibu na wewe, watakuangalia, wataanza kukufanya rafiki karibu nini, wakupeleleze ni mtu, watafika hadi nyumbani kwako. Wewe ndo na uchanga wako hata ujue, wanafika hadi nyumbani kwako wajue ni sehemu gani ambayo amefungulia mlango. Wanakuta pale ka TV, CD pale, sawa sawa. Wanakuta wewe ni mwangaliaji mzuri wa katuni, sawa sawa. Mwangaliaji mzuri wa movie, anasema sawa, kumbe kuna milango ya kutosha, washajua. Ili unavokuwa wakuzidi kukudhibiti pale pale, wanakukwemea, yani wanajua weakness yake, huyu mtu ana weakness gani, kwamba hii ndio weakness yake. Yani wanakuchunguza vizuri, wanakujua, data zote zinakuwa hapa. Sasa wewe siku moja tu hujajua, hujamjua adui yako, hujawa, yani hujapanda hata kilimani, hujui hata kama kuna kupanda mlima, hujui. Hujui hata kwenye kupeleleza kwamba ukitaka kupeleleza lazima upande mlima, hujui. Wewe unapelelezea huku chini tu, unataka na wewe hujui. Yani unajiona kwamba umekomaa. Ushajua hata kuomba, umeshashika tu one Bible scripture, unajiona na wewe umeshakomaa. Kumbe yani ndio wengi tunapotea hapo. Tunajiona kwamba na sisi tunajua. Tushajua kumuongoza mtu saa tu, tunaona sisi ndo tumefika. Kumbe bado, hey, ndugu yangu, bado safari, kuna kupanda mlima, ufike kileleni kule. So ishie kati, ufike kileleni. Kama ilivyo mwilini kwamba kama wewe unakula kula tu, unakula kila kitu, hujui kwamba hiki sio chakula, hiki sio, kwa sababu kimwili kuna vitu vingine sio vyakula, mtu utaviepuka. Na ndio hivyo kwenye kiroho. Sio kila mafundisho ya kumeza meza tu. Ndio upo sehemu sahihi, unaletewa chakula unakula. Ipo siku utaletewa huo wali una mawe, ndugu yangu. Najua kila mtu ukishakutana na mawe, kama ushazoea sehemu fulani unakula chakula, kama ni hotelini unapewa chakula unakula vizuri tu. Sasa hiyo siku unakutana na mawe, hiyo siku kuanzia hiyo siku utaanza kuweka umakini. Yaani utaenda kula haraka haraka, utaanza kula kijiko kimoja unasikilizia. Kwa sababu lile jiwe lilikuumiza jino kisha ukalitema. Na ni neema. Umekutana na mafundisho yamekuumiza, kwa sababu unapotafuna jiwe ndio mafundisho batili yale. Yanakwambia pete sawa, vaa pete za ndoa. Ndugu yangu, hakuna sehemu ambayo Mungu ameruhusu pete za ndoa. Kama bado unavaa, vua. Vua haraka sana. Hey, unaambiwa sijui Mungu anaangalia tu moyo, angalii mwili, angalii mwili, angalii umevaaje, umefanyaje. Ndugu yangu, toka hiyo sehemu. Hilo ni jiwe, litakuumiza jino. Tena mbaya zaidi unalimeza kabisa na michanga michanga, hilo figo lako litaharibika. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Unapokea chakula ndio, unakuta ni mtumishi wa Mungu, lakini kwa kuwa yeye haongozwi na Roho Mtakatifu, atakuletea vihubiri ambavyo sivyo. Anakwambia sijui, wewe sijui kufunga funga, sijui unafunga funga bila. Ndugu yangu, Yesu alifunga. Yesu alihimiza kufunga. Kwa sababu anakuambia kuna namna hii tu kila kwa kufunga na kusali. Sasa wewe ile anakuja mtumishi anakuambia usifunge funge bwana, utadhoofika mwili, lazima uwe na nguvu, mwili upate nguvu uweze kupambana. Ndugu yangu, roho yako itakapokuwa na nguvu ndio unaweza kumshinda shetani vizuri kuliko mwili huu ambao ni mavumbi. Sasa wewe kwa kuwa na wewe hujui, unatafuna yale mawe na meza na mchanga. Ndugu yangu, kwa mtu ambaye yuko vizuri kiafya, atatafuna ile jiwe, yani kwanza likishakaa tu mdomoni kuna maumivu atapata, atalitema, ataweka chini, ataanza kuwa mwangalifu. Ataanza kufuatiliza kwamba iko chakula na nakula kwa uangalifu. Na ndio hivyo, ukishaona kwamba hapa nimefundishwa fundisho moja la uongo, sio naambiwa pete za ndoa ni sawa, hapana. Sio naambiwa sijui ubatizo ni kwa jina la Bwana Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hapana. Sio unaambiwa sijui mambo ya uzazi wa mpango ni ndio, hapana. Utatilia, yani utaanza kwa umakini. Utakaa pale huku kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu ataanza kusaidia. Yani kila atakachofundisha utaanza kutilia umakini kwamba sio kitu cha kumeza, nisije nikatafuna tena jiwe likaniumiza. Kwa sababu kama mara kwanza ulikuwa ujui, ukaambiwa uzazi wa mpango sawa, ukachukua vijiti ukaeka, ndugu yangu, ukaja hivyo vijiti kuna madhara yakupata. Wale wanaotumia vijiti ambao wanatumia, ninajua kuna madhara yanayopata. Utapata magonjwa, utapata infection hiyo sehemu uliweka kijiti, utapata uzito utaongezeka kupita kiasi. Sasa uzito nao ukishaongezeka kuna magonjwa yatakuja. Kuna matatizo ya kiafya yatakupata. Sasa kwa nini uendelee kutumia? Si mpango wa Mungu uzazi wa mpango. Kwa hiyo utakuta umeshaumia, utaenda kutoa kile kijiti, lakini mwili wako utakuwa umeshapata damage. Sasa utakuwa mwangalifu sasa. Utakachopewa kwa chakula cha kiroho, utaanza kuchunguza chunguza. Hutakula na ndio hivyo utakavyotafuna jiwe, utaanza kuchukua kijiko kidogo kidogo, uanze kutilia umakini kwamba au utaanza kupepesua humu kuna jiwe kabla ya kuanza kula. Ndipo uanze kula kwa amani. Lakini otherwise utakuwa huna amani, na ndivyo hivyo.
Sasa unatakiwa umjue adui yako vizuri, umchunguze kwa siku 40. Siku 40 ni kama mwezi na siku kadha wa kadha. Haleluya. Mwezi na siku kadha wa kadha. Sasa wewe unamchunguza adui yako wiki moja. Ndugu yangu, wapi utamjua vizuri? Hawa watu wanafanya kazi kwa kujificha. Adui yako anafanya kazi kwa kujificha. Tena kama ni mtu wako wa karibu, na ndio wanakuwaga hivyo, ni watu wa karibu. Kiongozi wa zoni huyo kanisani, sijui mzee wa kanisa. Ni hao hao watu, rafiki yako anajifanya sijui shalom shalom, ni hao watu wa karibu wanajifanya kazi kwa kujificha. Ngumu sana kuwatambua. Ni rahisi sana kuteketea, kuangamia, kwa sababu ni watu wanaojificha. Yaani wanajaribu. Hapa inatuambia kwamba ni nchi yenye msitu au sivyo, kwamba hilo eneo unapambana ni msitu au sivyo. Tunajua katika vita, kama ule ushakubahatika kuangalia zile movie enzi hizo za kabla ya wokovu, kuna zile movie za kivita, unakuta kama eneo ni la msitu, ndugu yangu, adui atachukua majani, atajipaka kwanza masizi, atajivalisha majani, atajificha kwenye miti miti ili afanane na yale majani. Haleluya. Atajificha na ile yani kujifananisha na ile mazingira ili usimtambue. Na ndivyo hivyo hawa watu maagent huko makanisani, ni watu ambao wanajificha, watajifanya kama vile vile, wanavaa mavazi ya utakatifu, wanafunga vilemba, kufunga wanafunga, kuomba unakuta kwenye kuomba wanapiga kelele, wanagalagala hadi chini, wanaomba Bwana Yesu asifiwe katikati ya ibada, ndio sijui nini, yani wanajifanya, yani wanajificha waonekane ni watakatifu, yani wanajifananisha kama kondoo, kumbe ni mbwa mwitu hatari hatari, wanakusubiria wakurarue. Mtu wa Mungu, usipokuwa na macho ya kiroho utaangamia. Hawa watu wamejivika majani katika msitu, wanakusubiria usogee. Ndivyo hivyo adui kule msituni anavaa majani, anasubiria usogee, kisha anakuja na kurarua. Eneo hilo ni eneo la aina gani? Ni msituni au sivyo? Kipengele iko kingine cha kuangalia kumpeleleza adui. Unapambana vita yako sehemu gani? Kama ni msituni, ndugu yangu, hapo kuna kujificha kwenye majani, anajificha. Huko ndipo kwenye nyavu unakuta mtu umetegeshwa mitego, unakuta huko chini limechimbwa shimo, limewekwa na naniliu mtego hapo, ukitembea tu hivi bila kuangalia unatumbukia chini. Wengi wameshazama kwenye mashimo, kwa sababu hawakujua kwamba hili eneo ni msitu. Msitu ni sehemu ya mitego, kuna wavu huko, vifuniko, unafunikwa, ukishafunikwa unashambuliwa. Sasa huenda unapambana sehemu ya msituni, wewe hujajua. Ndugu yangu, umeshapigwa vifuniko vikali. Ukishafunikwa huonekani. Unajiona kabisa, yani wewe ungetakiwa kuwa sehemu fulani, unaenda wapi huonekani, una apply kazi upati, unaenda sijui kanisani unaongea sauti haitoki, una karama hizi lakini karama yako ya uimbaji inafunikwa, anakuja mtu anaimba shagarabagara tu eti watu wanampraise, wanampiga, lakini wewe una sauti, unaona kabisa Mungu ameweka karama ya kuimba lakini haipewi kipaumbele, umefunikwa ndugu yangu. Vita vya msituni hivyo wamesha kufunika na vifuniko wanakushambulia. Kila utaka kuinuka wanakuzima, wanakutungua. Sasa haya maarifa tunatakiwa tuwe nayo, na ndio Biblia inatufundisha hivi. Tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa maarifa ndio haya, vipengele vya kumchunguza adui yako. Unapambana eneo la aina gani, kwamba ni msitu au ni kama eneo ni tambarare, hiyo ni ishu nyingine. Hakuna mambo ya kujificha na majani hapo, tunaenda wazi wazi. Utafika sehemu adui yako atakuja atakushambulia hivi live live. Hata tumia sijui sura ya mtu mwingine, kama unakuja kwenye ndoto, adui saa nyingine mchawi anatumia sura ya mtu mwingine ili kumfarakanisha tu. Anachukua sura ya yule mtu ambaye ni mwaminifu kwa Mungu, anaivaa, anakuja kwako wewe ndotoni. Sasa nawe kama hujamuuliza vizuri Mungu, utaanza kumuhisi yule, kumbe mwacha adui anakucheka tu kule. Lakini kuna wakati mwingine atakuja wazi wazi, anakuja face to face, anakushambulia. Na akikushindwa rohoni anakuja mwilini. Atakurushia maneno akukwaze tu, anatafuta ile weakness point yako. Kama wewe ni mtu wa hasira, basi atatafuta namna juu chini akuwashe hiyo hasira yako ndani, umkosee Mungu apate upenyo, akuangamize. Hivyo ndivyo anavyofanya kazi. Haleluya, mtu wa Mungu. Tunatakiwa tuzitambue hila za shetani, tutambue wanafanyaje kazi. Sasa hawa watu wanalijua neno, wanafuata haya vyote, kwamba kuna sehemu watakuja waziwazi, watakujia waziwazi, sehemu ambayo sio msitu, watakuja na uhalisia wao. Ndotoni unamwona mtu hivi, kiongozi wako wa zone anakuja na sura nyingine, Anataka mara kuingilie kinyume, mara sijui akufanyie hivi, mara anataka kufanyia hivi, yani hivyo akuharibie tu. Yani hapo kumbuka kuna kitu anataka aibe kitu chako. Haleluya, akulishe vyakula vya ajabu ajabu. Anakuja wazi wazi na sura yake, na unakuta frequent anakuja hivyo hivyo, hajibadilishi, hivyo hivyo anakuja wazi wazi. Na ukishamjua unakuwa sasa mmejuana hivyo hivyo, atakuwa anakuja hajifichi tena. Vita hivyo sehemu ambayo si msitu. Haleluya. Sasa haya maarifa tunatakiwa tuyajue. Haleluya. Ni watu wa aina gani ndugu yangu? Ni watu wenye viwango gani unapambana? Kwamba ni watu wanasema kwamba watu hao wanaokaa ndani yake ni hodari au dhaifu? Adui yako ni hodari au dhaifu?
Kuna adui kumbe hodari, kuna adui ni dhaifu kutokana na kiwango chako cha kiroho. Unatakiwa sasa ujue kwamba ninapambana na mtu hodari au dhaifu. Kama ni hodari, sio mambo ya kulala, ni mambo ya kukesha, kufunga, kupata nguvu, kusoma neno la Mungu kweli kweli, kufanya kazi ya Mungu. Hapo ndio nguvu za Mungu zinajaa, kujitoa, kuwa mwaminifu, unajinyima ili nguvu za Mungu zisikuondoke, kwa sababu adui unaopambana naye ni hatari. Kama Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako, vita yako itakuwa kikubwa, watu wako, maadui zako watakuwa na nguvu, kwa sababu Mungu amekuwekea kitu kikubwa. Hata malaika atakayekuwekea Mungu, wale watakaokulinda watakuwa ni wazito wazito, Viwango vya juu. Kwa hiyo hapo mashambulizi yatakuwa makali, inategemea na wewe sasa. Wale ni wasaidizi, Inategemea na wewe unasimama vipi. Kama unaambiwa kitu utii, basi. Biblia inatuambia pia kwamba katika vipengele vya chunguza, hao watu ni wachache au wengi, adui zako ni wachache au wengi. Ndugu yangu, katika safari hii ya mapambano unatakiwa uwe na watu ambao watakushika mikono, ndugu yangu, sio mwenyewe. Wachache au wengi, haijalishi kama ni wachache, ndugu yangu, inategemea na umesimamaje. Wanaweza wakawa ni wachache, lakini kama hujasimama vizuri, ndugu yangu, kuna kushushwa chini. Na ndipo hapo unatakiwa ukae na wana maombi. Angalia ni mtu gani unaambatana naye ili uweze kuvishinda hivi vita. Kuna kipindi utahitaji kuombewa, ndugu yangu. Kuna kipindi utakuwa umeshambuliwa, Unalala, wakati wa kuamka kusali unakuwa ni mzito, yani azifu kuna kitu kimekukalia juu, Lakini kama umejiatachi na watu wenye maombi, na umejinyenyekesha, umeambia jamani, msikose kunitaja katika ndimi zenu mnapoomba, nitajeni jina langu, niombeeni. Ndugu yangu, utashangaa tu hiyo siku, hata kama akigandamiza vipi, utaamka kwa imani, kwa sababu watakapoanza kuomba wakilitaja jina lako, yule mtu yale maombi atampata. Kama ni jinamizi, kama ni mchawi, atakuachia, utakuwa salama. Ndivyo hivyo tunavyoshirikiana, Na ndio maana Mungu anasema tushirikiane, anapenda sana tushirikiane. Uwe, yani usiwe mwenyewe mwenyewe. Kuna sehemu za kuwa mwenyewe kama tulivyoangalia, kuna somo nilishafundisha hapa kwamba kwenye upande wa kufatiza kusema kwamba Mungu ametufichulia hivi, tuache sijui kama ni nguo za hivi aina hii tuache tu, hapo nenda mwenyewe ndugu yangu, hapo ndipo utakapofanikiwa. Lakini ukianza kumwangalia, mbona huyu mtumishi yule ananena kwa lugha, anavaa nguo mikono mifupi, sijui mbona anavaa shingo sijui iko nje, ndugu yangu usiangalie hivyo. Kila mtu ana madhaifu yake. Huyo Mungu akikufichulia huyo, japokuwa ananena kwa lugha, japokuwa sijui ana viwango gani, akikufichulia kuna weakness inayomsumbua, na hiyo dhambi kama hajairekebisha ndio itakayompeleka motoni. Kila mtu anasema ambayo amekaa amebanwa pale. Usimwone vile anaenda kwa ukatishika ukasema mbona huyu anashandalize, mbona huyu yuko hivi, ukaanza kuogopa ukasema ngoja na mimi bwana niache tu. Mbona yule hajafunika mikono yake yote, lakini yuko vile ananena kwa lugha, yuko vile sijui anafurika sijui nguvu za Roho Mtakatifu. Ndugu yangu usidanganyike. Kuna dhambi pale inamsumbua. Kuna kitu ambacho kimemkaba, huenda huko ndotoni amechafuliwa vibaya mno, wewe hujui. Huenda hivyo, sema Mungu tu, yani anatumiaga mtu yoyote. Mungu anatumiaga mtu yoyote. Lakini kuna wakati wa limit. Kwa hiyo usiangalie kwenye upande wa kuacha dhambi, wa kufua vazi, usiangalie mtu ndugu yangu. Lakini kwenye upande sasa wa kwenda kutaka kuingia katika mlango mwembamba, hapo ndugu yangu, kutaka kupambana vita, lazima ujiambatanishe na wana maombi. Kuna siku utakabwa, utawekwa hivi. Lakini kama yupo mtu ambaye anaomba kwa ajili yako, amesimama hata mtu mmoja, ndugu yangu, utashinda hivyo vita. Haleluya, utashinda hivyo vita. Na ndio maana saa nyingine Mungu anatusaidia. Utakuta, nikutolee mfano, kama wewe ushawahi kuota, unaota ndoto ya mtumishi fulani, Mungu anakushuhudia kabisa, muombee huyu mtu. Sasa ukute yule mtu hana mtu wa kumwombea, hakujiatachi na watu, au hao watu waliojiatachi nao ambao au wanaombaga, au nao hiyo siku wako wamepigwa chini, wameshambuliwa nao. Sasa amebaki hamna mtu wa kumwombea. Mungu utakuta kwa kuwa yule mtu ni mwaminifu, mtumishi ni mwaminifu, unakuta tu hivyo, yani saa nyingine unakujaga watu adui wenye nguvu zaidi yetu wanakuja wanatukaba. Mungu atakuonyesha wewe mtumishi wa Mungu ambao maombi yako ukiomba yule mtu atasalimika, atakuletea. Sasa usipoomba hapo ni kazi nyingine. Yule mtu akazuruka akapata madhara kwa sababu wewe hukuomba, hapo inabidi uombe toba. Haleluya. Mara nyingi Mungu anatuletea watumishi kwamba unaona kabisa Roho Mtakatifu anakushuhudia, ndoto iko wazi kwamba muombee huyu anapata shida, kwa maombi yako huyo atasalimika. Tujifunze hapo. Na ndio maana ni vibaya sana kupuuzia ndoto. Ndugu yangu, unaletewa umuombee mtumishi, umuombee mtu fulani ana shida, afu unasema mimi sifatizi mambo ya ndoto sijui nini. Ndugu yangu, yani kama yule mtu akifa hiyo siku kwa sababu ukakosa kuomba, ile roho itakulilia, damu yake itakulilia mikononi mwako, inabidi uombe toba.
Akadondoka kwenye dhambi fulani hujamuombea na Mungu ameshakuonyesha na umeelewa kabisa unataka umuombee, unasema unapuuzia. Ndugu yangu, kuna shida, jifunze. Mungu anapokuletea mtu anataka umuombee, muombee kweli, yupo kwenye shida, yeye ndo anaijua, yeye ndo anaichunguza halali usiku kucha, asubuhi macho, usiku macho, jioni macho, mchana macho, anatuangalia sisi, nani anahitaji msaada, nani aombewe. Waliokuwa wanamuombea wamepigwa chini na wao wameshambuliwa. Sasa unainuliwa wewe ambao huku umesimama hiyo siku umesimama vizuri, umeombee mtumishi fulani. Omba kwa bidii, fanya kazi ya Mungu, fanya maombi kwa bidii kwa ajili ya yule mtu, usizongezonge. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa unatakiwa uambatane na watu wanaojua kuomba. Na ndio maana mimi nashuhudia katika kuokolewa kwangu, nilikuwa nimetoka tu Katoliki nikaacha kwenda kabisa, nikaa nimekaa tu ndani kwa muda fulani, nilikuwa siendi kanisani. Hapo ndo Mungu akaniokoa. Nilikuwa napitia kipindi kigumu kweli, Mungu akaja akaniokoa. Akanifundisha mambo mengi ambayo nishashuhudia katika huu channel, lakini mwisho wa siku, yani kitu ambacho aliniambia kwamba nimepungukiwa na maji, ambayo nimepungukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, nimepungukiwa na maombi. Nilikuwa naomba dakika 5 imetoka. Tena sala nilikuwa naombea Baba yetu uliye mbinguni, yani kama ilivyo nasoma nimemaliza kazi. Sasa Mungu akaona kwamba zamani nilikuwa naomba sala na nijibu kwa sababu ya ujinga na uchanga wangu, lakini kwa viwango ilivyokuwa kwa sasa nimeshakaa kidogo, miezi imepita, sio tena wakuomba sala eti kama ilivyo Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. No, sio tena wakuomba hiyo sala. Kuna maombi ambayo ya kuvuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkule hai, unashusha mvua ya mawe, unashusha radi, unasambaratisha, unapasua pasua ngome zao, unazisambaratisha, unavunja, unaharibu katika jina la Yesu Kristo. Unapasua matumbo yao, unapiga radi ngome zao, unaosambaratisha kwa damu ya Yesu, unawapiga giza, unapiga utelezi, unawapiga ganzi, unawapofusha, unashoma ndimi zao, unashona masikio yao, unawafukia kwenye andaki, unafunga kufuli, unafunga funguo na mkabidhi Bwana Yesu. Haleluya. Haya ndo maombi. Sio tena Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni. No, ile ilikuwa ni kipindi cha ujinga, lakini nguvu zinavyoongezeka, Bwana majeshi anakuongezea nguvu, anaweka maneno katika kinywa chako, hautakuwa vile vile mtu wa Mungu. Tumejifunza katika vipengele, tunawajua ni watu aina gani, wingi wa watu wao, tukasema kwamba ni vizuri sana katika safari yako ya wokovu hii kuambatana na watu wenye maombi, watu wanaojua kuomba, watu ambao wamejitoa kweli, wana maombi, wanaomba maombi kweli ya nguvu, maombi ya vita, sio maombi ya dakika 5 umemaliza. Sio maombi sio unaomba mtu tu yani mkavu, maombi ya kuugua kweli. Hao ndio watakushika mkono. Kuna siku utapigwa, utashambuliwa, watakuinua hivyo. Na wao kuna siku watapigwa, utashambuliwa, utawainua. Hivyo ndivyo tunavyoenda. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo kupitia hivi tumejifunza vipengele vingi. Wakaenda huko wakaambia sasa chunguzeni hii nchi kutokana na hivi vipengele. Haleluya. Inakuja inatuambia kwamba katika ile sura ya 13 mstari wa 26 wanaleta sasa, baada ya kuchunguza kufanya upelelezi, wanaleta majibu. Wakaita pale wakamwambia Musa, Haruni na kusanyiko lile la wana wa Israeli. Ndugu yangu, unapotuma sehemu hapo, kumbuka tujifunze kwamba anayetoa haya maelekezo ni Roho Mtakatifu. Mungu anaweza akakuagiza sehemu, kafanye kitu fulani, unapewa agizo, kafanye kitu fulani, kwa lengo fulani. Sasa unatakiwa ujue kwamba anayetoa hayo maagizo ni Mungu kwanza. Mungu anabidi akupe Roho Mtakatifu akuongoze. Yaani hapa hao viongozi waliochaguliwa walichaguliwa na Musa kupitia Musa, lakini Mungu ndio alimwambia Musa. Kwa hiyo Musa alikuwa anatekeleza tu. Kwa hiyo tuseme hapo walikuwa wanafanya yale maagizo ya Mungu aliyoambiwa, yaani Roho Mtakatifu aliyowaambia. Haleluya. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa watu wakaenda wakaleta majibu baada ya kupeleleza sasa. Wakapeleleza wakaleta majibu. Tuliambiwa ilikuwa ni muda wa siku 40. Kwa hiyo tunajifunza hata muda wetu wa kuwapeleleza adui zetu sio siku moja, si siku mbili, si siku tatu, sio wiki, ni siku 40. Tena ikiwezekana kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Kuna wengine itahitajika hata na niliu miezi miwili hivyo, kadri Roho wa Mungu anavyokuongoza kutokana na uzito wa hiko kitu. Usiwe mtu wa kukimbia kimbia tu. Haleluya. Umejiona kwamba umeshika mstari mmoja wa Biblia basi na wewe umeshakuwa kiroho. Ndugu yangu, tulia tulia. Tulia, jifunze, jifunze mpaka uweze kufikia kule mlimani, ndipo utamjua adui yako. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona sasa hapa wakaleta ripoti. Ndugu yangu, unapoagizwa unatakiwa ulete ripoti. Tunajifunza kwa hao viongozi wa kwenye kila kabila. Walitumwa, mwisho wa siku wakaja wakaleta majibu. Na ndio sisi tunavyoagizwa. Mungu anavyokutuma, nenda kanisa kama wewe ni nabii, nenda kanisa fulani ukatoe unabii. Kuna wakati wa kuleta ripoti. Kuna wakati wa kuleta ripoti. Ulivyoenda pale ulisema kile kitu cha Mungu, au ulifika pale ukaanza kutetemeka, oh, mchungaji sijui ni mkali, mama mchungaji ni mkali, sijui watu wamenikataa, umeanza kuogopa ogopa watu.
Na ukitumwa unabidi uende, sio anze kuja. Kuna ile tabia mtu anakwambia Bwana majeshi amekutuma uende fulani. Unasema jamani Bwana Mungu, mimi wataniaminije? Si, yani unaanza kuleta visababu, kuongea maneno ambayo hayana kichwa wala mguu. Kwani Mungu alivyokuwa anakutuma alikuwa ajui hayo mambo? Wewe tekeleza, kuwa kama mwaminifu kama Musa. Unaanza kusema, "Oh, sasa watanifikiriaje, watanielewa, watanisikiliza." Ndugu yangu, umeagizwa sehemu fulani kapeleke ujumbe fulani, kapeleke. Ulete ripoti kwamba nilivyopeleka kule kuna walinisikiliza, hawa hawakunisikiliza. Hivyo Mungu anajua, sio kwamba ajui. Sio kwamba Mungu ajui ni nchi aina gani. Amewapeleka pale kuwapima. Unavyoagizwa sehemu fulani unaenda unapimwa imani yako. Hawa watu waliochaguliwa kwamba wenye ukuu kwa kila kabila walipelekwa kule, lakini walienda vile vile kupimwa imani zao zimekaaje, ni watu wa namna gani, ni watu kweli viongozi waliochaguliwa viongozi wanafaa kuwa viongozi? Wakaenda wakapeleleza walichopeleleza, wakaleta majibu, wakaleta ripoti. Mungu naye atakupima, atakupeleka sehemu akupime kwamba baada ya kutoka huko imani yako itasheki au ndio utakuwa sasa ndio jasiri utataka kuongezeka zaidi. Wamepelekwa wengi 12 kule, lakini ona kilichotokea sasa. Sasa wakaenda wakapeleleza, wakaleta ripoti. Ndugu yangu, unavyoagizwa, unavyotumwa, umetumwa na mchungaji sehemu fulani, fata utaratibu, rudisha ripoti, toa ripoti, nenda kashuhudie sehemu fulani, leta ripoti. Ulivyoenda kushuhudia, umeleta naniliu, umepata matunda mangapi? Umeshuhudia wapi? Umepata nini? Leta ripoti. Wewe kitu kisha tuma inaishia hapo. Lazima ulete ripoti, nani kaokoka, nani hivi. Tunaona utaratibu, tunajifunza hapo. Umetumwa sijui na nani, umeagizwa, Mungu mwenyewe amekutuma. Kama wewe ni nabii, nenda kapeleke, kaambie, kaonye kanisa fulani. Lazima ulete ripoti. Sio unaanza kuogopa ogopa, oh, sio watanionaje, au unakaa kimya unakuwa na kiburi. Peleka ujumbe, umemaliza. Umetumwa sijui nenda kwenye channel fulani. Kwa mfano kuna channel ambayo inatoa ushuhuda, watu wanasema nimetumwa na Mungu, nimeambiwa nije katika channel hii. Sawa sawa. Nenda pale, toa watu. Anayesikiliza asikie, ambaye hataki ataacha, lakini wewe umeshanao mikono. Unaleta, unaambia Bwana majeshi, nimefanya kazi yako kwa ukamilifu, nimefika, nimetoa hii 1 2 3. Kadri watu wanavyozidi kuangalia, kuna yule ambaye amekusudiwa kupata ule ujumbe ataupata tu. Haleluya. Lakini wewe kazi yako umemaliza. Lakini tunatuma hatuendi, hata ripoti hatuleti. Ndugu yangu tunabidi tuwe makini. Ndugu yangu tunabidi tuwe makini. Haleluya. Sasa hawa watu wakaleta ripoti ndugu yangu. Musa aliwaambia muwe na moyo mkuu, mlete matunda ya nchi. Wakaleta, wakasema kwamba ile nchi tulivyoichunguza ni nchi ambayo imejaa maziwa na asali, lakini ndugu yangu inapokuja lakini hapo sasa ndo kuna vitu vingine vinafuata negative. Wakaanza kusema pale, tunaona katika sura ya 13 mstari wa 28, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni watu hodari. Waliambiwa wachunguzi, hao watu ni hodari au sio? Wakasema ni watu hodari, wanakaa kwenye maboma au sio? Wanaendelea kusema na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa, sio maboma tu, makubwa. Makubwa sana. Ndugu yangu, kuna makubwa, lakini ukiongezea na sana inamaanisha hayo yalikuwa ni maboma makubwa sana. Wakaja wakasema tena, na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Ndugu yangu, kuna watu hapa, ulivyoenda kupeleleza ulikuta watu aina gani? Ulikuta watu aina gani? Kwamba wanaokushikilia wewe usivuke katika vile viwango, usifikie ile hatima ambayo Mungu amekupangia, ni watu aina gani? Ni wachawi, ni mafreemason? Lazima wajue hao watu. Lakini tuliwaona mafreemason huko. Niligundua kumbe kuna mafreemason ndio wanaonishikilia mimi. Niligundua kwamba kuna mapepo ya uzinzi ndio wanaonishikilia mimi. Nimeona kwamba kuna wachawi huko, ambao hawa watu ni watu, ni ndugu yangu, ni shangazi yangu, ni babu yangu. Yaani lazima ujue hivyo vigezo, hizo detail kwenye upelelezi lazima ujue kwamba unapambana na mtu gani. Ndio ni baba yako, au ni mama yako, au ni dada yako, kaka yako, binamu yako, sijui. Sasa ni kitengo gani? Kwamba ni Mwanaki, Mwemori, Mhiti, Mwamori, Mhiti au hivyo. Ni mchawi, ni Freemason, hivyo. Mganga hivyo, lazima ujue. Ukishajua hapo ndo utajua, yani utakuwa unakaribia kumshinda shinda, yani kuwin win ile wa. Haleluya. Sasa anaendelea kusema, Anaendelea kusema kwamba wanakaa katika milima, ndugu yangu. Hehe. Hapa anasema Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, kwamba amewajua kwamba kule kuna watu gani. Amejua kwamba kuna mafreemason, kuna wachawi, kuna waganga. Na wanakaa sehemu gani? Lazima ujue adui yako anakaa sehemu gani, ili unakaporusha mshale ujue unaelekezea mshale sehemu gani, Hiyo vita yako inatoka sehemu gani? Huyo pepo wa uzinzi anakaa sehemu gani? Kwamba pepo wa uzinzi ni marine spirit, zinakaa baharini. Huko ndipo utaelekezea mishale yako.
Ndugu yangu, unaota ndoto za uzinzi hazikomi. Wewe umekazana tu, kuzimu ninatuma mabomu, ninatuma sijui mishale, lakini kule baharini hujawahi kushika, hujawahi kugusa ndugu yangu, na ndio maana unashindwa, hawaondoki hao. Lazima utungue kule baharini, uharibu the marine kingdom, upasue pasue manguvu hao, masamaki wetu sijui masiren, mermaid spirit, uzibomoe, uzisambaratishe all the gods. Kuna miungu ya ajabu ajabu kule, kuna ngome uzibomoe huko chini, uharibu malkia wa pwani, malkia wa kuzimu wote uharibu, malkia wa pwani sijui wote uharibu biashara zao, kazi zao, uvuruge, upindue pindue kila kitu hapo. Na ukishaanza kupindua ndugu yangu, tambua wanaona, watakujia. Mimi mara ya kwanza ninaanza kupindua, walinijia kabisa, niliona kabisa so, na ninyoka mtu kanijia ndotoni, walikuwa wengi wengi. Ninaanza kutibua na uchanga wangu, wakanijia wengi. Sasa na wewe unatakiwa unavyoanza kutibua, umewatibua na misha kila siku, ndio huo utaratibu, kila siku unafyatua mpaka utakaposhinda kila siku mapigo kama Farao, mapigo hadi 10 usiaje. So unatibua mamoja unakaa, ndugu yangu, utapasuliwa kichwa hicho. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima ujue huyo adui yako anatokea wapi. Tunaambiwa hapa huyu mwanaki yupo, Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu. Freemason wanakaa sehemu gani? Wachawi wanakaa sehemu, waganga wanakaa sehemu gani? Lazima ujue ni anatokea sehemu gani. Ndio ni mganga lakini ni mjomba wako, sawa sawa. Kwa hiyo kwenye familia huko, ndugu yangu, ndio utakapotungua vizuri. Maana wapo wengine Ni mchawi lakini anatokea kanisani. Huko ndipo kwenye mishale yako utaelekezea sana, wafunge. Yani kila siku unawataja. Yani ikiwezekana andika kwenye daftari, unaandika, unaandika, unakuwa unasoma mpaka siku itakaa kichwani, utakuwa utumii daftari, utaanza kusema sasa kwa maneno. Lazima ujue anakaa sehemu gani. Ni sijui ni mganga ametoka ni mtani kwako, sawa sawa, hapo hapo hilo anga hilo lazima uteketeze hapo, umkamate vizuri, kila siku namtaja. Lazima ujue anatoka eneo gani. Sasa kama ujui utabaki hivyo hivyo, kuzimu kuzimu, unapiga sijui nini waganga, yani lazima wajue wanatokea wapi. Na kuna mwingine vita vyake vinatoka sehemu zote. Marine spirit wapo, wanakuja wanamchezea chezea. Kuna hao waangani wakuu anga wanakuja huko kwenye wakuu anga, kuna ma-alien, kuna species. Mimi hao wote nishawaona alien, yani kabisa. Kama kuna watu mshashuhudia kuna zile movie kama kuna yani vindege kama vikalai hivi, sio ni vikalai kama vindege vikalai hivi vya mviringo kama viai, vikifunuka vinafunuka hivi, afu wanatokea watu ajabu ajabu. Yani hao kabisa niliona wanashuka, tukapambana hiyo siku. Lakini kwa kuwa nilikuwa mchanga kidogo nikaja nikaokolewa pale. Na najua alikuwa ni malaika tu, alikuja akaniokoa akanipandisha kwenye usafiri nikaondoka. Kwa hiyo hawa watu wa kuwa anga wapo. Yaani ukiwa umepewa kitu kikubwa utashambuliwa kila pande. Angani watakuja, kuzimu watakuja, baharini watakuja. Tunajua huko kuzimu ndo kuna wachawi, kuna mafreemason, kuna sijui ma brotherhood, kuna sijui yani wapo. Tunajua huko baharini ndo kuna marine spirit zote. Marine spirit sijui pepo form ya kibinadamu wapo huko wote. Huko angani wakuu wanaozuia maombi, wasijui yani viumbe vya ajabu ajabu wapo huko. Kwa hiyo lazima ujue, kama ukiweza kuomba maombi ya kijami basi ni vizuri. Unaomba maombi ya kijami unapiga. Yaani unaanza angani, unakuja kuzimu, unaishia baharini. Kote unatibua tibua, unajiweka safi. Unakuwa unajua kabisa atakayechomoka huko kuna kombola umeshaliegesha. Unategesha na mitego. Kama wao wanavyotegesha mitego barabarani kwamba ukikanyaga uwe taira, ukikanyaga sijui maskini, na wewe usiache kutegesha mitego. Tegesha mitego hapo, boom. Atakayekanyaga tu anakuja nyumbani kwako anakutana na bomu analipuka huko. Wewe huko wala umelala. Haleluya. Haya ndio mafunzo ya vita unatakiwa uyapate. Sasa watu tumejazana makanisani hatujui. Pokea baraka, napokea. Pokea sijui gari, napokea. Oh, sio ndugu yangu, hilo gari utapokea, kumbe umepokea jipu. Utapata majipu ya hilo gari utaliendesha. Utaanza tu kuhangaikia jipu jipu jipu, Utapata sijui nyumba, kumbe hiyo ndo kaburi lako. Ndugu yangu, hakuna nyumba uikai. Umepewa nyumba kubwa lakini uikai. Inapofika tu mida ya usiku, unasikia watu wanacheka, waone wanachekea wapi? Unasikia, yani ni vitu vya ajabu. Tuachane na hizo elimu dhaifu, tuachane na mafundisho ya hivyo, tutafute mafundisho ya ukweli. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba anatuambia kwamba Mhiti anasema Myebusi na Mwamori wanakaa mlimani. Ndugu yangu, hawa watu wakuu wa giza, kuna watu, kuna viwango, kuna ranks, kwamba kuna wachawi wa kawaida kama ni wachawi, kuna wale wa kupana ungo, kuna wale wa mida yao, hata mida yao inatofautiana. Kuna wale wa saa 6 za usiku, kuna wale kuanzia saa 8 mpaka saa 9, Kuna wale ambao kuanzia huko saa 10 na ngapi, saa 10 mpaka saa 11.
Kuna wale wenye nguvu, wachawi wa kimataifa, wakubwa wakubwa. Sasa unatakiwa ujue, ndio hawa wamekaa vilimani, kwamba wako the peak, wana maarifa ya hali ya juu, wana viwango vya hali wa juu. Sasa wewe ndugu yangu huko huko chini unataka upambane na mtu ambaye yuko mlimani. Haiwezi, lazima umpandie huko huko mlimani ili uweze kumjua kwamba aha, kumbe ni huyu. Mjue amekaa wapi, kwamba aha, kumbe amekaa hapa mlimani, yeye ndio yuko hivi, unajua sasa. Kuna ambao ukipanda mlimani kuna ambao utaona wako chini, wale unajua ah, kumbe hapa chini kuna moja na mbili. Kuna mganga hapa, kuna mchawi ananisumbua mtaani mwangu. Huyo namshughulikia faster. Wewe ushafika juu, viwango vipo, unamshughulikia naye anakuacha. Unapambana. Yaani utaona kuna siku tu ametulia na yeye, yani kwanza anakuogopa, hata kukuangalia kuangalia. Umemtandika sawa sawa, umemaliza nguvu zake. Unakuja. Kuna wale ambao katikati ya kilima wao. Unaanza unapambana. Yaani kadri unavyozidi kupanda viwango, unavyozidi kupanda mlima, na ndio vita vinaongezeka, na ndio wachawi wa viwango wanaongezeka, wanakuja kwa viwango vyako hivyo. Mapepo kama ni mapepo wanaongezewa, mapepo yanakuja. Kama walikuwa unapambana na mapepo 1000 basi wanakuja 5000, elfu ngapi? Haleluya. Yaani unatakiwa ulijue hilo. Sio kwamba eti unavyoongezeka kiwango wanabaki tu kama ni mapepo wawili ni wale wale, hapana. Watazidi kuja wengi. Uone kwamba shetani hataki kweli mtu yoyote aingie mbinguni. Sasa kuna mtu kuna adui yuko kilimani kule. Viwango vya juu. Na unatakiwa uwe vizuri, neno likae vizuri, uwe unaomba maombi marefu, maombi yenye nguvu, uwe ni mtu wa kufunga vifungo, sio unafunga huku unakunywa sijui ice cream, sijui ni unafunga kavu. Hakuna kunywa wala kula. Haleluya. Funga kavu. Maombi, kusoma neno sana. Kufanya kazi ya Mungu vizuri kwa bidii. Hapo ndipo utapanda viwango. Lakini wewe eti unafunga uombe, hapana, kuna mfungo wa hivyo. Kuomba, kukufunga na kusali, yani vinaambatana. Unafunga huku ni mtu wa maombi, kusoma neno. Unamaliza kusema na Mkanaani anakaa kando kando ya bahari, na mto Yordani, ukingo wa Yordani. Kumbe kuna kama tulivyosema, lazima wajue nani anakaa mlimani, nani anakaa kando kando ya bahari, nani lazima mjue wanakaa sehemu gani. Ndio umeshajua kwamba huyu ni Mkanaani, lakini anakaa wapi? Ili unapolisha mishale urushe kule kando kando ya bahari mpate. Sio unarusha mishale, unapiga sijui uko Negebu, unapiga sijui uko mlimani, kumbe adui yako kipindi hicho yupo kando kando ya bahari, haitampata. Yaani atakuwa safe, unamaliza nguvu zako anakuja kukuvamia tena. Na ndio maana unakuta kuna watu wanatoka kuomba maombi kweli yenye nguvu, lakini baadaye wanakuja wanaota tena ndoto za uzinzi. Ndugu yangu, hujamgusa adui yako, hujamgusa kwanza, hujamtambua anakaa wapi. Anakushambulia tu kila siku, unalalamika, nimeomba sana, ndoto za uzinzi haziishi. Ndugu yangu, shika maarifa ya kaa, tafuta maarifa usome, kula chakula ushibe, ujue jinsi ya kupambana. Achana na mambo ya sijui kupokea, kupokea, achana nayo. Sasa tunaona baada ya kuleta hizo taarifa, tunaona pale katika mstari wa 30, Kalebu ndugu yangu, Myuda huyu, kabila ya Yuda, anasimama anaambia, akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, ndugu yangu, yani watu walikuwa walivyokuwa wanasikia hizi habari, walikuwa wanasema hawa watu watakuwa na, yani tumezungukwa, wapo mlimani, wapo kando ya bahari, wapo sijui huku wapo, tena kuna mwanaki, wanatajiwa watu ambao ni watu wazito, watu warefu. Ndugu yangu, kuna kelele zikaanza pale, yani hofu ikatanda, ikabidi kwanza Kalebu awatulize. Ndugu yangu, yani siku zote mimi sijui upo katika kabila gani, sijui ni Msimeoni, ni Mlawi, toka huko, toka ndugu yangu, tafuta sana kuingia katika kabila la Yuda. Kwa sababu anayekuja kunyakua kanisa ni simba wa Yuda mwenyewe. Simba anazaa simba. Simba azai sijui nyati, simba azai sijui nani, anazaa simba. Sasa yani tafuta sana kuingia katika kabila la simba, eza kwa kupigwa mateke, kwa kusurutishwa, kwa makofi, kwa kumeingia, mwambie Bwana Yesu niingize huko, hata kwa kushurutishwa kwenye kabila la simba wa Yuda. Toka kwa Msimeoni huko, watu ambao hawana imani, watu ambao wapo hapo tu, ni watu ambao hawana hata watu wa kusahau. Anasimama Kalebu anawatuliza, anawaambia, msikiliza, anasema akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Yani alikuwa na imani ndugu yangu, ujasiri. Tupande mara, yani tupande tuwapandie sasa hivi huko huko mlimani, tuwakabili, tunaweza tukashinda. Ndugu yangu, huyu mtu yani hata kama hajaanza, yani anasema bila shaka, tena sio kushinda tu, bila shaka, yani bila wasiwasi. Yani naye mwenyewe alishuhudia kwamba hiyo ni mijitu mirefu, hakujali, bila shaka. Huu ndio ujasiri ambao wewe mtoto wa Mungu unatakiwa uwe nao. Na ndio maana nasema kama bado umebaki katika Msimeoni, Mrubeni, msijui Mlawi, toka huko ndugu yangu. Toka, omba Mungu akutoe.
Njoo kwa mashujaa. Njoo kwa mashujaa, huku ndipo ndo kwenye ushindi. Njoo upande wa mashariki, huku ndo kwenye ushindi. Usikae na watu ambao hawana, watu wauaji, watu ambao ni watu wa kuwekaeka tu magomvi, watu hawajui vita. Walipelekwa hao wote kupimwa imani. Sasa angalia mtu mwenye imani anasimama, imani inajidhihirisha, ujasiri unajidhihirisha, anasema na tuwafuatie, tuwapandie huko mara, bila shaka tutawashinda. Kati kati ya umati huku watu wakianza wameshaingiwa na hofu, wanatasema hey, jamani Mwanaki Mwamori, anasimama Kalebu, kabila la Yuda. Ndugu yangu, kama umebaki kwa Simeoni, kwa Lawi, toka huko. Nishafundisha hii swala asili ya kabila kutoka, sijui ndugu yangu huko wapi, toka huko. Toka, njoo kwa Simba Yuda, mwambie Yesu, nataka kuwa katika kabila lako, nibadilishe. Ndugu yangu, tunapofinyongwa, tunapofichuliwa haya, tunapotengenezwa hapa, Mungu anatutengeneza tutoke katika makabila yetu tuingie katika kabila la Yuda. Ukiwa umevua vua, umesafisha vazi lako, ndio unaingia katika kabila la Yuda. Huwezi ukaingia kabila la Yuda ukiwa tu hauna imani, ukiwa ni mtu ambao unaomba lakini hauna imani, Ni mtu wa hofu hofu tu, hauwezi. Wewe utabaki katika kabila lako huko huko. Wenye nguvu wapo katika kabila la Yuda katika jina la Yesu. Mstari wa 31 unatuambia kwamba bali wale watu, yani alipokuwa amesimama Kalebu kuambia kwamba kwa ujasiri, jamani tuwafuatie huko huko juu, Bila shaka, bila shaka ndugu yangu, yani kwa imani zote tunawafuatia na sisi tutaweza kushinda kuipata hiyo nchi kuingia. Lakini wanakuja wanasimama wale wengine. Hawa watu walikuwa ni viongozi, ndio hapo ujue kwamba watu walienda kupimwa imani. Akasema akatambulika nani mwenye imani, nani ni mbuzi, nani ni kondoo. Wakatambulika hapo. Wakasimama sasa wale wengine wakasema hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa. Ndugu yangu, yani ukikutana na mtu ambaye anakwambia hatuwezi, siwezi, hatufanikiwi, hatutapanda, hatutaingia, hatutafanikiwa, yani ile kanuni au siwezi, sijui, kanuni hizi za CC, hawa watu ni watu ambao wameshashindwa. Tunaishi kwa imani, Wala si kwa kuona. Yani huyu Kalebu alikuwa na imani japokuwa haja hivyo vita havijatokea, Haja yani hajapambana hata nao, tayari ameshasema kwamba ameshaona kabisa bila wasiwasi tutashinda. Lakini wanakuja watu wanakuambia jamani hatuwezi. Watu ambao waoga waoga, nyoru nyoru, Japo nao ni viongozi. Humu ndo tunaona kina Masimoni wapo humu ndani, wakina Ruben wapo humu ndani. Hawa ni wale watu ambao walichaguliwa miongoni mwa zile kabila wakafanya kuwa wakuu, yani makabila tofauti tofauti. Tunaona katika kabila la Yuda alitoka huyu Kalebu, kabila lenye nguvu, watu majasiri. Lakini kuna makabila mengine ambao nikawa nasema jamani, tunajua story ya Ruben, tunajua Simeon, nilikuwa nagusia ili tutakapoenda huko mbele tujue mambo ambayo wameyafanya. Na ndio hawa watu wanakuja wanasema hatuwezi kupambana na hao watu. Yani ni watu ambao hawana imani, ni watu ambao ni wa kukata tamaa, yani wamekata tamaa, hata vita hawajaanza wameshakata tamaa. Lakini wao nao waliofanyaje? Walichaguliwa kuwa viongozi wa wale wengine. Sasa unabidi uwe mwangalifu na mtu anayekuongoza ndugu yangu. Yani huyo mtu anayekuongoza atakupeleka kwenye shimo au kwenye uzima. Kuwa mwangalifu. Kama kiongozi wako ni mtu ambaye hana imani, tayari wewe umeshafeli. Atakuletea habari mbaya za kukukatatisha. Yani kuna ile ambayo hekima, yani hawalikuwa hawana hekima. Hawa watu walikuwa hawana hekima. Kiongozi unatakiwa ni mtu uwe na mtu mwenye hekima, mtu ambaye unajua kabisa hata kama ni habari mbaya, kuna namna ambayo utaiwasilisha kwa wale watu, kwa sababu mpaka umechagua kiongozi inamaanisha wale ambao na watawala wapo viwango vya chini wengine. Unatakiwa ujue kwamba ninapelekaje hii taarifa ili watu wasiteteleke, wasifadhaike, wasirudi nyuma, wasiache imani, wasiwe na hofu, wasianze kulialia. Na ndio hao watu ambao walikuwa wamejazana hapa, hawana akili. Ni wapumbavu, wamekaa tu, hawana akili, hawana nguvu, wamekaa tu, wanasema hatuwezi, hatuwezi kupambana. Tena wakawaletea Waisraeli habari mbaya, ndugu yangu, kibaya zaidi, wakawaletea wale watu ambao wamechaguliwa wachunge habari mbaya. Ndugu yangu, kuna viongozi wanauaga watoto wachanga kiroho kwa kuambia jamani, hey, umeingia kwenye wokovu, Au unataka kufanya hiki. Ndugu yangu, huko kuna wachawi wanajua kuloga. Kuna mafrimason huko ndugu, atakuua, usiende. Acha kabisa. Yaani bora ubaki hapo hapo. Yaani wanakuvunja moyo, unakuwa hukui, unabaki hapo hapo kwa sababu ya yule mtu ambaye anakuongoza. Tuwe makini na watu wanaotuongoza hawa ambao tunaita sijui wanatuongoza sijui ni kama ni mama wa kiroho, baba wa kiroho. Tuwe nao makini, kama sio watu imara, ndugu yangu, watatulisha vitu ambavyo na sisi hatutakuwa imara, tutabaki pale pale, tutakuwa ni watu wa hofu.
Wao hofu ishawaingia, eti kiongozi hofu ishamuingia. Unafikiri ataweza kushika silaha? Hapana, anaweka chini na wewe lazima uweke chini. Atakuletea habari ambazo kama kiongozi wangu amesema hivi na mimi kwa ajili nifanye hivi. Yani hakuna kitakachojengeka hapo, ni kila siku mtabaki hapo hapo. Mtashindwa. Eti anasema kwamba hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa. Hatuwezi. Kwa maana watu wana nguvu kuliko sisi. Yaani wamemsahau Mungu kwamba hata hiyo safari kipindi hicho tangia wametoka kule utumwani ni Mungu alikuwa nao. Wasingeweza kutoka katika mikono ya Farao pasipo Mungu. Yaani walifikiri labda ni akili zao, unajua. Na ndio maana sisi tunasemaga ni watu kama huna Roho Mtakatifu ni rahisi sana kupotea. Yaani amesahau kwa sababu kama una Roho Mtakatifu Mungu yuko ndani yako, anakuwa anakukumbusha kwamba kumbuka ndugu yangu unapita katika vitu vigumu, umekutana na vitu vya mshtusho, anakukumbusha kwamba kama mimi niliweza kukupigania kwenye hii, nilikutoa kwa Farao, nikakupitisha pale kwenye bahari. Ndugu yangu, nikapasua ile bahari, nikasimamisha yale maji urefu ambao unawashinda hata hao mijitu uliokutana nao huko. Atakukumbusha, atakwambia hawa watu ni kitu kidogo tu. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu, kukukumbusha. Ni msaidizi, anakusaidia kukumbuka kwamba huenda umesahau, ngoja nikukumbushe kwamba mimi ni Mungu mwenye nguvu. Ni Mungu ambaye niliokuwa juu kuliko vitu vyote. Hakuna kitu kirefu, hakuna sijui mtu yoyote mrefu ambaye ananifikia huku juu. Ninaona kila kitu. Mimi ndo nilivyoviumba hivyo vitu unavyoviona wewe ni virefu. Mimi ndio Bwana wa majeshi, ninaupigana hivyo vita. Lakini wewe unasema sisi hatuwezi. Yani walikuwa wanahisi kwamba wao ndio wanapigana, kumbe ni Mungu. Chochote vita tunaushinda, sio chochote kinachofanikiwa ni Mungu, sio sisi. Sisi hatuwezi chochote, ni Mungu anayepigana. Na ndivyo hivyo walokole wengi tumejazana. Unakutana na kitu kigumu, unakutana na vita kali, unasema mimi ule kweli simwezi, unaanza kuogopa. Kumbe sio wewe ndugu yangu, yupo ambaye anapigana hivyo vita, mwenye mamlaka, mwenye nguvu, mwenye ukuu wote. Haleluya! Tubadilishe jinsi tunavyofikiria, na ndio maana tunashindwa sana. Hao wenzetu wanatushangaa, hao wakuu wa giza wanasema hawa watu wangejua kwamba nguvu waliokuwa nayo, huyo Bwana wao wa majeshi, huyo Yesu Kristo, yani wangekuwa wanatushinda. Lakini wanatushangaa. Ni watu ambao tumekaa tunasema hatuwezi kupambana na Freemason, hatuwezi kuwapiga waganga, hatuwezi kupambana na wachawi, hatuwezi, kwa sababu ni watu wenye nguvu kuliko sisi. Nani amekwambia wewe? Wewe Msimeoni, wewe Mruben, ndugu yangu, toka katika hilo kabila. Toka, toka, toka. Kama kuna kiongozi anakushikia na kufanya imani yako isikue, toka chini yake. Tafuta mtu ambaye atakulea vizuri, utasimama imara katika jina la Yesu Kristo. Tunaona hapa wakasema ile nchi tuliyopitia, tulipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Ndugu yangu, wanaongea maneno ya kukatisha tamaa zaidi. Na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Ndugu yangu, yani kuna warefu afu anaongezea na mno, warefu mno, ili kukata kabisa, kuchinja, kujua kwamba ndugu yangu hao watu waliokuwepo ni warefu mno. Sasa hakuna mtu mrefu mno kushinda Mungu aliyokuwa juu kule mbinguni, ambapo ni parefu mno mno mno. Yaani tukisahau kwamba katika kila tunachokifanya katika safari yetu ya wokovu kwamba ni Mungu ndio anayetushika mkono, hapo tutapotea. Lakini tukijua kwamba tunaye Bwana majeshi ambaye yupo huko juu mawinguni, ni parefu ambapo yani ni parefu mno, ni parefu. Hata ameshafanya, yani walifanyiwa miujiza. Ndugu yangu, ni watu ambao yani wamesahau matendo makuu ya Mungu. Na ndivyo hivyo ilivyo kwetu. Kama tunasahau matendo makuu ya Mungu, kuna wakati ulipita kwenye shida ngumu ambao ukisema hapa kwa kweli sichomoki, lakini ulipita. Sasa unakuja kukutana na vita nyingine inayofanana na ile, unaanza kutetemeka, unasema kwa kweli mimi hapa siwezi. Maneno umba. Yaani unachokisema ndio kinachotakiwa, uwezi utakuwa uwezi kweli. Yaani wakasahau kwamba Mungu alishapasua bali akafanya matendo makubwa. Akasimamisha yale maji. Mimi ninaamini huu urefu wa maji uliosimamishwa ulikuwa ni mrefu kushinda hawa watu warefu. Lakini watu wakasahau ili kabila. Tunaona haya makabila. Yaani alisimama ni mmoja tu Myuda, akasema tuwafuate, lakini wengine wote hatuwezi. Hawa watu ni warefu mno. Wana nguvu kuliko sisi. Ndugu yangu, unapigana wewe? Kama unaongozwa na kiongozi ambaye ana imani haba kama huyu, kiongozi yupo katika kabila la Simeon, kiongozi ametoka sio kabila la Ruben, ndugu yangu toka. Wewe mwenyewe binafsi unajiona kabisa mimi niko Mruben, toka, toka huko, mwambie Mungu nitoe, niingize katika kabila lako ya Yuda, nisimame katika jina la Yesu. Na Mungu atafanya hivyo kwa sababu Mungu sikio lake si zito.
Anataka watu majasiri. Ufalme wa mbinguni tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni unataka na wenye nguvu. Hizi nguvu ni watu ambao wako katika kabila ya Yuda, watu majasiri, watu wenye imani, sio Msimeoni, sio Mlawi, watu wanaosema eti kwa nguvu zetu hatuwezi. Hapana, ni watu wenye nguvu. Kama wewe una nguvu, tafuta kuingia katika hii kabila. Ni uende upo katika hayo makabila hayo unayoongelea, ambao Biblia inatuambia hapo, Masimeoni, Malawi, Marubeni, ambao walisema sisi yani hatuwezi kupambana nao. Watu warefu mno ndugu yangu. Yaani wamesahau kwamba Mungu yupo huko. Yaani imani, pasipo imani yani haiwezi kumpendeza Mungu. Kama una imani huwezi kushinda vita. Kama una imani wewe huwezi kuingia katika kule ufalme wa mbinguni, huwezi kupita katika mlango mwembamba. Imani pasipo matendo imekufa. Huyu Kalebu alikuwa tayari, alikuwa na imani na tayari kwenda kupigana hivyo vita. Na tayari alishasema bila wasiwasi, yani tutaweza, ni tayari alisha declare ushindi. The victory ilikuwa ni ya wana wa Israeli tayari. Ila walikuwa kundi kubwa, wengi wao, na ndio yani ni wachache sana, na ndio maana nasema wataingia mbinguni wachache sana. Mlango ule ni mwembamba, tena njia imesonga, na wachache sana waionao, ni wachache sana wakina Kalebu wataweza kupenya katika ule mlango mwembamba. Wengi wao watataka kupita mlango yani ule mnene mpana, wakae wastarehe, hatuwezi kupigana nao, ni watu warefu mno, ngoja tukae, tuache hivyo vita, sisi sivyo hatuwezi kupigana nao, ngoja tukae. Wanapita katika mlango mnene. Wale wakina Kalebu, watu kama Bwana wa Yese, mtoto wa Yese, tunamwona Daudi pale, anasema huyu Goliati ni jitu likubwa, lakini Daudi kalikuwa ni kadogo. Hakujali kwamba huyu Goliati ni mrefu kiasi gani, hakujali. Akasema ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, wewe Goliati. Alikuwa anawafedhesha, anawaambia sijui anawadhihaki, lakini Daudi akasema ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Yani hakuchukua hata masilaha mengi, kimanati chake tu. Na wewe ndugu yangu ninakwambia unaweza ukawa na sindano hiyo hiyo, lakini ulimwengu wa kiroho huo ni mkuki. Unaenda unatoboa, unaenda unatoboa, unatoboa kwa jina la Yesu, unatoboa, unatoboa mpaka yule mtu anadondoka chini, unatoboa kichwa chake, unatoboa, unatoa ubongo mpaka anakufa, kama Daudi mwana wa Yese katika kabila la Yuda. Haleluya! Mungu anachunguza, anaangalia, yuko wapi Kalebu amtumie? Hayupo. Yuko wapi Daudi? Hayupo. Wamejazana watu wa Marubeni, Simeoni, kabila la Lawi ndio wamejazana huko katika makanisa. Wamejazana. Ni nani ambaye atapanda mlimani kupeleleza? Hakuna. Watu wote wako huko chini. Wamekazana tu. Wakiambiwa fua mavazi, acha hiki, hawataki. Wamekazana. Jamani, tunaenda kipindi ambacho ndugu yangu Mungu anatengeneza ushuhuda hapa. Mungu anatengeneza ushuhuda. Kila mtu ameona. Kila mtu ameona jamani kwamba tulianza wapi? Tumeanza kuvaa madera, tukaambiwa hivi acha, tunaacha, tunaambiwa sijui mavazi haya tunabadilisha, tunaenda. Nguvu ya maombi, wale ambao tuko pamoja tunaona, tunaongezeka kidogo kidogo. Huko Mungu ataenda kutumia watu viwango vya juu. Sasa itakapofika viwango vya kung'aa uso kama malaika, mtu asije akasema kwamba hawa wanatumia nguvu za uchawi. Hapana, kumbuka Mungu anatengeneza ushuhuda kwamba hawa watu walianzia wapi. It takes time. Inatakiwa kujipruni, kujichinja, kujishrink ili uweze kupita katika mlango membamba. Vile viwango vya Stefano vya kung'aa uso, viwango vya Musa vya kung'aa uso vinatakiwa vije, vinaenda kujidhihirisha huko mbeleni. Sasa Mungu anaandaa watu wake taratibu. Wewe kama hutaki baki. Roho Mtakatifu kama umtaki anakuacha. Anaangalia wale ambao wanamtaka, wana appreciate, wanaamini katika nguvu zake. Wewe umekaa, oh, unapinga kila kitu. Bwana amenifunua hivi, ngoja tuache. Sawa, kaa. Lakini Mungu anatengeneza ushuhuda hapa. Ipo siku Mungu atatenda mambo ya ajabu kupitia hawa watu wanaotii, wanaoambiwa fanya hivi, vaa mavazi haya, jisitiri vizuri, mtu anatii. Mungu anaenda kuwatumia viwango vikubwa sana. Anatengeneza ushuhuda hapa kwamba ili atakapoanza kufanya wale au watu watakapoanza kufanya hayo matendo, muangalie nyuma walipitia safari gani. Msije mkasema kwamba wanatumia nguvu za giza, sio ni watumishi wa uongo, sio ni wanatumia nguvu za giza, ni wachawi. Hapana. Unakutana na mtu anang'aa, yani unabidi tutamani vile viwango kama Stefano. Mtu anakuangalia anaona uso wako unang'aa kama malaika. So mtu anakuangalia anaona uzinzi, anakuona wewe ni msengenyaji, anaona uchawi umekaa sura nyeusi. No, anatakiwa mtu akikuangalia aone uso wako unang'aa kama Musa, kama Stefano. Haleluya. Ndio hivyo viwango ambavyo tunabidi tuvikalie huko juu. Ndugu yangu, hivyo viwango tutavifika. Kwa imani. Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na kesho. Kama hivyo viwango vilikuwepo enzi zile, hata sasa hivi vinarudi. Mungu anatafuta tusema watu hatujawa tayari, tunaambiwa cha hichi hatutaki. Bado tunataka Mungu tutumie viwango vya juu. Basi acha kuwa mtii. Ukiambiwa hichi acha. Mungu anatengeneza ushuhuda hapo. Ipo siku. Hivi haya mambo makuu yatajidhihirisha, matendo ya zamani.
Kupasua bahari, semee mwamba maji yatoke, maji yatatoka katika huo mwamba. Tunaenda katika hivyo viwango, lakini sio kirahisi rahisi, lazima utakatifu, viwango vya utakatifu viwe juu. Sasa Mungu anachunguza, anaangalia, yuko wapi Kalebu, yuko wapi Daudi, yuko wapi Musa? Watu wote wamebariki kwenye makabila yao ya zamani. Watu wasiokuwa na imani. Ndugu yangu, taka kutoka katika kabila hizo za ajabu ajabu, ingia kabila la Yuda ambapo ndio mwana wa Adamu atatokea huko, atakuja kunyakua kanisa lake. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona hawa watu walikuwa hawana hekima. Biblia inatuambia maneno ya mwenye hekima huvuta roho za watu. Yaani kiongozi unatakiwa uwe na hekima. Hekima mbele ya kuongea na watu unaoongoza, jinsi ya kufikisha ujumbe, jinsi ya kufikisha taarifa. Sasa wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioenda kupeleleza. Ndugu yangu, hawa wana wa Israeli tunaambiwa kwamba kuna baadhi walikuwa wachanga mule, ni kuna baadhi ambao walikuwa ni hivyo, ni watu maskini, ni watu kama mtu unaongozwa, ni mtu ambaye unahitaji, unamwangalia kiongozi wako anachokifanya kama amepata fedhea, kama ametikisika, amepepeswa kwenye imani yake, na wewe utapepeswa tu kwa sababu uko chini yake. Sasa wakaja wakawaambia kwamba jamani, ile nchi, wakaletea habari mbaya jamani, habari mbaya. Wanakuja wanatuambia kwamba kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Yaani wanaelezea madhaifu yao. Ndugu yangu, wewe kama ni kiongozi, yaani nasema kwanza wewe unaongozwa, angalia na kiongozi anayekuongoza. Ukimuona yuko kama Msimeoni Simeoni, Mrubeni Ruben, ndugu yangu toka. Tafuta, tafuta. Yaani sijui kama utaomba omba maombi Mungu akupeleke katika kiongozi kizuri hivyo. Kama kuna uwezo wa kutoka, Mungu amekupa kibali, toka hapo. Tafuta kiongozi mzuri. Tafuta kujeka yani hivyo. Au tafuta hivyo. Yani muombe Mungu atakupa tu njia ya kutokea. Mungu atafanya njia pasipo na njia. Usikubali kuwa chini yake. Kiongozi ambaye hana imani, kiongozi ambaye anajiona kama panzi sijui. Yaani anakuelezea madhaifu yake mbele zako. Ndugu yangu, wewe unaichunga na wewe kiongozi. Uwe na hekima, tafute kama hauna hekima, tafute hekima, Mungu akujaze hekima. Kuna namna ya kuwasilisha ujumbe kwamba kitu ni kibaya, lakini unapeleka mtu in such a way that anakuwa anakuelewa, yani unakichuja, unakipeleka kwa kihekima hivyo. Unajua huyu ni mtoto mchanga, ngoja nisimvunje, nisimuue katika uchanga wake. Kuna namna utamwasilisha ule ujumbe, lakini utafika, lakini hujamuua, umemwacha amesimama pale pale, anaendelea mbele. Lakini kuna watu wanaleta bomu zinawalipukia watoto wachanga, wanakufa. Wengi wameua watoto wachanga hapa. Viongozi ambao hawana hekima, hawana akili, viongozi wajinga, hawana imani. Ndugu yangu, naweza nikasema mjinga ukasema mdada anatukana. Hapana, Biblia imewaita watu wasiojua neno la Mungu ni wajinga. Hivyo. Kwa hiyo kama wewe hujui neno la Mungu, neno la Mungu halijakaa kwa wingi ndani yako, hujamjua Mungu, wewe ni mjinga. Unaua watoto wachanga. Unazaa unaua, unazaa unaua, Hasara. Hakuna mtu anaenda mbele. Sasa wewe kama mtoto upo chini ya huyu sijui unamuita mama, mama anakulea, mama yako ni baba yako. Ndugu yangu, toka, toka hapo. Na maisha mama wale wa kiimani. Sasa tunaona hapa wanasema kwamba eti na wao ndio walivyotuona hivyo. Yaani wanaelezea madhaifu yao. Unamwambia mtoto mchanga kwa kweli mimi siwezagi kuomba. Yaani nikiomba dakika 5 basi nimechoka. Hivi unafikiri huyo mtoto atajengeka? Atajengeka? Atajua kama kuna kuomba hata saa. Si atasema kama kiongozi wangu anaomba dakika 5 basi na mimi hizo hizo. Hata nikiomba 2 zinanitosha. Kwa sababu kama kiongozi wangu anaomba dakika 5 basi na mimi 2 zinanitosha. Yaani unamuelezea madhaifu yako, ficha madhaifu yako, muelezee vile vitu ambavyo vitamjenga. Unaambia mimi kwa kweli, yani siwezi kujizuia kusengenya. Ndugu yangu, wewe una akili au ni nini? Kiongozi. Kwa kweli hapo ni kipofu, ndio ile kipofu anaongoza kipofu. Ndugu yangu, mtadumbukia humo kwenye shimo wote. Wewe na watoto wako wote mnadumbukia kwenye shimo. Tunaona hapa. Hiyo ni chapter 13 yote imeisha. Chapter 13. Ndugu yangu 14 inatuambia kwamba mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia. Hey, yani kinachofuata ni kilio. Wameangalia maskini wale wana Israeli wamesema, Mungu wangu tunaenda wapi huku? Bora yani ndio wale mawazo sasa yanarudi. Angalia mtu yani hapo anakuja anaitoa habari mbaya. Na ndio maana neno la Kristo linabidi likae kwa wingi ndani mwako. Nimeshasema kwamba neno la Kristo ni moto. Moto ukiwa ndani mwako, yani hata zinapokuja habari mbaya, ule moto unakuja unazizimisha, zinamezwa zile habari mbaya. Unabaki unakaa unastahimili. Unapita kwenye moto, unapita kwenye majaribu. Kwa kuwa una moto ndani mwako, una neno limejaa, utasimama. Una imani kali, utasimama. Utakuwa kama Kalebu. Yeye watu walienda kuchunguza kule. Kwani yeye huyo Kalebu hakuona kwamba ni majitu marefu? Hakuwaona kwamba Waanaki wakoje?
Hakuona kama kuna watu ambao wapo milimani, hakuwaona. Lakini yeye kwa nini asimame aseme tena tunawafuatia bila wasiwasi, bila shaka tutaingia? Kwa nini? Afu atokea wengine waseme kwa kweli sisi hatuwezi. Hapo ndio ujue kuna utofauti. Kuna utofauti. Yaani penda sana neema, penda sana neema. Yaani hii neema ambayo tumeachiwa sasa hivi ya kuokoka, ya kumjua Yesu Kristo, ya kupokea vipawa vya Roho Mtakatifu, itafute, ikumbatie. Ndugu yangu, kuna wakati neema itaondoka. Ukiondokewa na neema ndo unabaki kama Simoni, huna. Yaani ukiwa huna neema unabaki kama Simoni, hujui. Mungu anakutendea matendo makubwa, anakuonyesha, yaani unashuhudia kwa macho yako, lakini unakuja unasahau. Hatari sana. Na ndio watu tuliojazana huko makanisani. Hatari sana. Ndugu yangu, watu wakalia, wazee wakalia, Watu wakatoka machozi usiku ule. Ndugu yangu, huu usiku ndo alikuwa anaitoa hizi habari. Usiku ule. Usiku watu wanalia machozi. Tunajua usiku wa giza huko ndo wale wakuu wa giza ndo wako wamepambana. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa, ndugu yangu. Yaani wamesahau fadhili zote. Musa amewatoa huko, amejitoa jasho, amewahangaikia, wakitaka hiki maji, anaenda anamlilia Mungu, wanapata maji, wakitaka sijui chakula, anamlilia Mungu anapata, wakisijui wakinini hivi, Mungu anamlilia, wanatumia fimbo inanyanyuliwa, lakini wanasahau vyote. Yaani uone hasara ya kutokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, hasara ya kutokuwa kuumbika na Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunabidi tutafute sana huyu Roho. Kwa sababu utakuwa hata mawazo yako haufikiri kibinadamu. Unafikiria, haufikiri mambo ya kimwili, unafikiria, yani ufikiri mambo ya mwilini, unafikiria kiroho zaidi. Unafikiria mambo ya rohoni. Baada ya kuanza kusema sasa, yani wameanza kulia, Wameanza kulia, Mungu wangu. Wameanza kulia. Wanamwambia kwamba ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya yani wanarudia kule kule kila wanapopata shida. Wanarudi kule, bora ingekuwa heri tungerudi wapi? Bora tungerudi kwa Farao. Yaani wanasahau kila kitu. Ndugu yangu, ni hasara sana. Ni hasara kuwa mwilini. Ni hasara sana. Ninaomba tuishie hapo. Ninaamini kuna kitu umekipata, mtu wa Mungu. Mungu akubariki, akutimizie haja za moyo wako kupitia somo hili. Kuna maarifa utayapata, yatakusaidia katika kupambana katika hii vita. Roho Mtakatifu akuongezee maarifa mengine kadri unavyozidi kusikiliza haya masomo. Kuna kitu ambacho atakufundisha, akufunulie sehemu nyingine ambayo mimi sijafuchuliwa. Ninaamini Mungu atakusaidia, atakusimamisha. Miguu yako itasimama pasipo utelezi na utawashinda maadui zako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tumshukuru Mungu. Asante Yesu Kristo kwa kutufundisha maneno haya. Asante Roho Mtakatifu kwa kuweka Mungu maneno haya tena katika fikra zetu. Hakika tumepata kitu, hakika nimejifunza, naamini ya kila aliyehusika mahali hapa amejifunza Bwana. Sifa na heshima na utukufu ni vyako Bwana majeshi. Wewe hujawahi Mungu kutuacha. Kwa sehemu iliyotufunulia Bwana tumepata kujengeka. Ninaamini Bwana hata tutakapokutana na mafundisho mengine katika hii chapter 13 tutaweza kujengeka zaidi. Mungu zidi kutuunganisha, kutusimamia Bwana. Hata ya maarifa tuliyopata tusio wachoyo wa kuwasambazia wengine, bali tuwaambie wengine haya maarifa nao wakapate kupata ujuzi, tuwaokolee, waokolewe viroho vyao, waokolewe wakapate kusimama hima katika jina na damu ya Yesu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana Yesu. Amen. Bye bye.